So ndio nikasema bana, wacha nirudi tu Kisumu huku.
Mm.
At least nitulie kwa ghetto.
Mm.
Huku ndo sasa life ikaanza kuzidi babu. Mpaka unajua kuna siku fulani babu, landlord akakuja akanitolea mabati juu bana ya roof.
Eh, wacha umepita hizo vitu.
Kuna malaya fulani sijui
Tupe story.
akakula pesa ya jamaa na karuka jamaa, unaona kitu kama hiyo.
Eh, eh, mm.
So unajua wako kwa ile marakati wanabishana bishana.
Malaya alikula pesa ya jamaa fulani na akaruka. Alikula aje pesa? Si nadhani mtu ndiye anaweza kula pesa ya malaya jo.
Unaona sasa ni kama unajua ni kama
Unapiga shughuli ulipi? Ah, by the way, kwani shida ikikuguzanga ndio unakumbuka walai God walai I'm your child walai.
unaona
Demons si uzisummon na my G. The demon ikakuja, you don't wanna see. Zero na sisi labda utili na mimi zigi za
Eh?
inakuwaje lakini sasa.
Niko fiti. Welcome manze, si tumefurahia kuhost kwa Upuzy Corner Podcast. Hii episode ilikuwa ni yako manze, special. Unajua watu na story manze, lazima tuzisikize, si ndio?
Kabisa kabisa kabisa.
Mm. So feel welcome kwa hii episode. Nataka nikupe hii time uangalie kamera. Unajua kuna ile introduction mafans wangu wajue tunaongea na nani. Unajua kuna ile story inaweza touch msee, upate ajui ni nani manze, unacheki?
Yeah.
Nataka imtouch akijua ni na.
Na.
Sasa manze, peana introduction hizi story.
Yeah. Moto D hapa, mtu mbaya, mtu wa masauti hapa, mtu mavokali hapa hivi. Moto D Ghetto King mwenyewe. Yeah. Saa ukitaka kunifuatilia unaweza enda hapo YouTube. Kuna Moto D. Ukienda Instagram Moto D Official, niko hapo. TikTok niko.
Mm.
Kwa mtandao yote Moto D tu hapo hivyo sasa. Except nini Instagram ndo Moto D Official.
Oh.
Yeah.
Nimesikia ukijiita ati ghetto boy pia hapo ndani. Umegrow ghetto gani kwani?
Mimi kwanza nilianza na 56 Nairobi.
Mm. Mm.
Nimestay hapo 56 Nairobi hapo for a long sana.
Mm. Mm.
Yeah.
Hapo ndio umekaa. Sasa ghetto, hii jina ghetto boy ilitoka na wapi? Ghetto gani?
Okay, from ghetto nimetoka from Nairobi 56, Kawangware 56.
Mm. Mm. Na 56. Mm.
Yeah, so ndo hapo ndo mafans wakanipea Ghetto King.
Oh, Ghetto King.
Yeah.
Ulikuwa umekonka hiyo zone mbaya.
Mbaya hapo nilikuwa na tena.
Eh. Kisauti ama kinini? Ni wewe ni mtu vokale pia unacheki.
Kisau vokali.
Mm. Unajua manze kwa mtandao bana unajua time nilikuwa najua about you. Sikuwa najua manze umepiga views hiyo design bana. Unajua kuna views msee ukiona ameshaanza kukula kula. Huyu ni jamaa nje yake ilikuwa inaenda fiti man. Nini ilienda hapo ndio ulipe usanii, usanii ilishika nini nini?
Yeah, unajua kwa usanii ni journey tu, ni kama tuseme ni kama kutembea.
Mm. Mm. Mm.
Lazima kama mtoto lazima ujue kutembea ndo uendelee vizuri.
Mm.
So mimi ni msanii nimetembea.
Ulianza usanii when? Time gani uli realize wewe ni msanii?
Mimi usanii nilianza kitambo tu, nikiwa tu primary, tuseme hivyo
Mm. Primary. Class gani hivi rafu?
huko ma 209.
209 class ngapi? Unajua 209 unaweza pata ni 209 na mtu anaweza ngam.
So from hapo class 8 hapo ndio sasa nilianza sasa kufanya kuandika.
Mm. O class 8. Mhm. Kuandika ngoma sasa unaandika ngoma.
So by nilikuwa high school ndio sasa nikaanza sasa kufanya ngoma moja hivi, though sikuwa na post, nilikuwa nafanya tu nasikiza nasikiza tu nasikiza tu.
Mm. Mm. Unaziandika tu unazikeep. Mm.
Yeah. So venye nilikuwa nini nimeanza nini ndo nikaanza kurelease.
After umemaliza form 4 ndio kaanza kurelease.
Yeah. Yeah.
Oh. So ngoma zako ni genre gani? Unajua kuna wale wanaweza taka manzee kusikia hii ni genre gani? Unajua mimi niko na watu wa hip hop, trap, hangla, bongo, niko na mafans wako hapa. Si ati tuko na wamama wanasikiza rumba buda. Unaweza angukia mtu hapa hivi pod ikienda. Ukinice mama fulani hapa hivi. Ama upendi wa mama bro?
Ai, si hivyo.
Umekuwa serious hiyo sekta manzee. Unataka kugrab mama fulani hapa hivi, kuna mama hapa wako jo wako.
Wewe ba.
Fanbase ni big ama upendi wa mama? Mm. Upendo wa mama.
Nawapenda, mimi nawapenda.
Ushaionja mama bro? Ushaionja mama?
Hiyo ni siri ya kampuni babu.
Hapana, kampuni gani? Bado. Lakini okay. So back to usanii.
Yeah.
Mm? Unajua mi saa hizi naweza tamani kujua your journey manzee. Kuna watu wanataka kuwa inspired about your journey yako. Unajua hata pale ulifika, saa hizi bado unaendelea kutoa mangoma and stuff.
Nimekawia kurelease ngoma but niko na projects mingi around 40.
Imekawia saa hizi. Mm.
Zenye bado sija release though.
Oh. Umezihold tu.
Ziko tu.
Unapanga kuzirelease wewe? Ama kuna changamoto hapa na pale manze zinafanya ngoma?
Unajua kila yeah, vitu kama hizo unajua kukua nini, unajua kukua solo artist si rahisi pia.
Oh. Hebu ni show journey yako by the way usanii. Unajua nataka kunipea vile ulianza ukakuja ukapata ulikuwa na management.
Mi sijawahi kuwa na manager.
Umekuwa ukijimanage tu and everything.
Sijawahi kuwa na manager. Yeah.
So kulienda aje? Nipe the first production, vile ukaanza ulikuwa na market doba, unajua? Aha. Hadi time mpaka umekuja sasa kuachana na story ya ngoma, umechill kidogo, umepause. Juu video zako ni genje, nikipata tu chance nitaziekelea hapo, nikiposti video nitaekelea part fulani waone ve ulikuwa ni noma. Nilikaa chini nikazicheki cheki by the way.
Yeah.
So nipe story ya journey yako, uli studio gani, ulikuwa wapi? Alafu nimesikia uko na accent fulani ya ki Coast Coast rada, ama hiyo ni yako ya tao ya kugonga hawa watu manze. Nimesikia na umbali kuna ki accent fulani ya ki Coast Coast nini rada, ama hiyo kuna ghetto fulani pia Coast umeguza bana.
Unajua mi mostly nimetembea, mi nimeenda hadi Tanzania though.
Oh, hii sasa ni ya Tanzania, hii si ya Coast. Hiyo ki accent ilitoka Tanzania.
Si ndio nimetembea hadi huko Mwanza Mwanza huko.
Ukakaa for how long hivi?
Huko nimekawia around one year, nimekaa,
Mabizbiz ama nini? Unajua tupe story bana. Unajua unaweza kwa wewe ni mtalii unipe connection bana na mimi nianze kutalii bana. Unacheki? Nini ilikupeleka huko?
si ndio. Huko naye nilikuwa tu na mabiz zingine hapo ndo nilikuwa nasukuma hiyo area. Yeah.
Kukaenda aje? Biz gani hiyo?
Ilikuwa ya nini, ya fegi. Ilikuwa ya fegi man.
Ilikuwa imeshika mbaya, WTZ uvuruta fegi mbaya.
Sana sana. So kuna venye sasa kuna vitu zilienda tu zikaback fire connection.
Aje ulikuwa na hii run hiyo biz solo ama ulikuwa kwa kampuni ya mtu?
Azi
Unajua fegi mtu user kama ndom.
zi
Mashada as in chini ya maji tu nini nini.
zile sasa tulikuwa tunatoa UG Uganda, alafu ndo tunakuja tuna supply.
Sasa zilikuwa legal. Hakuna kuficha ficha, mlikuwa na duka ya sigara.
But sasa ilikuwa kuna venye sasa ilikuwa inasumbua.
Oh, lazima watu walikuwa wanataka makarao wanadai kukula kula hapo nini nini.
Sana sana kabisa.
So busy ikakuja kulala aje?
Biz ilikuja time yenye unajua kuna mtu alikuwa ananisupport saa zingine, unapata saa zingine hata saa zingine unajua biz saa zingine unaweza enda lost. Unaona? So kuna mtu boy wangu fulani, yeye ndo alikuwa ananipeanga saa zingine backup. Unaona, tuseme kama biz ikianguka namwambia bana wewe fanya hivi, ongeza hata 20 Gs hapo.
Stoki kama 20 Gs ya TZ ama ya Kenya?
Ikamba hivi. Ya Kenya, ya Kenya.
Oh, yeah. Mlikuwa bado mna run na currency ya Kenya mkiwa TZ? Oh.
So unajua huko tukipeleka unapata at least iko fiti.
Ni mingi. Wanaikubali. Unaweza nunua kitu hivi na do ya Kenya hivi direct.
Si rahisi but ukiwa na do pale, si ukifika pale border unapata change unaweza pewa tu hapo.
Oh. So biz do mlikuwa mna run na Tanzanian shillings.
So but kitu ilikuwa ina nini sana ni tu venye makarao man.
Wanakula sana kushinda vile mnakula man.
Ilikuwa noma man.
So ukakuja kuquit tu.
Niliamua tu juu ilikuwa inani frustrate sana. Sikuwa naweza first ni concentrate kwa mziki, vitu kama hizo.
Oh, kuna recordings zenu umefanya TZ?
Kuna ngoma nimefanya TZ kama tano.
Kama ngapi hivi? 5. Hadi iko na video nini nini.
Nimetoa hadi na video. Yeah.
So ili as in ulikuwa under management ama wewe tu ulikuwa ume profits zenu unatengeneza unapeleka huko?
Nilikuwa tu solo, nilikuwa kidogo. Yaani nilikuwa nimeinvest kwa mziki yani.
Pesa unapata ni ya muziki.
Yani nilipenda mziki, ushapenda kitu, kitu kama hiyo. Yeah.
So ukaachana na hiyo stuff alafu
So venye nilianza na hiyo, niliacha hiyo biz, kuna venye sasa nikarudi chini. Unajua kama nini
kitu umezoea pale umezoea kukula nini nini.
lazima ikuwe na changamoto kiasi. Yeah, from hapo ndo vitu zika collapse tu. But mi pia nasema nashukuru Mungu. Nimefanya at least nimelearn. Mi unajua kila kitu yenye inafanyika tuna learn.
Yeah, by the una learn manze.
Unajua ukiweka kwa roho na huwezi endelea. Yeah.
So as in vitu zika collapse ukabaki TZ bado.
Okay. Ilianza tu na TZ. Kuna day fulani tulikuwa tu kageto fulani hivi. So unajua kuna mtu sijui alikuwa anatuchora ama nini.
So unajua huko pia kuna huko, unajua sasa sherehe ni mingi sana.
Sherehe.
Sherehe ni noma sana huko.
Kushinda Kenya.
Huko hivi bana huko.
TZ watu wanapiga sherehe mbaya.
Huko maparty after party, man. Huko hatari.
Monday unaweza pata sherehe imeshika kaa Friday.
Monday to Friday.
Kaa Friday night.
Huko pesa ndo shida. Ukiwa na pesa,
Unaweza kunywa kaa fucking.
mbaya. Mbaya.
Na iko na watoto kweli. TZ imeshinda Kenya.
Kina DJ.
Sasa huko kila mtaa ni dera dera. Hakuna story ya coast peke yake ati wanavaa dera.
Hapana.
Dera ni dera hadi unaweza pata village dera wamedunga huko mbaya.
Wamechapa huko mbaya sana. Wichu wakitoa hizo dera mausiku waende club.
Mafrumba nyazi kwa hapo mbaya.
Uone manyaye wewe nakwambia.
Usifanye niende TZ bana. Sijui podcast inaweza shika huko kweli.
Huko iko fine, man. Iko fine.
Sasa kukaenda aje?
Sasa kuna venye sasa tulienda kwa club. Kurudi tunapata bana tulichotwa.
Stock nzima.
Ilienda babu. Na hatukuwa tumeiuza, tulienda ndio tulienda tuna stock kidogo kwa club.
Ndio mmenunua sasa inafaa.
Tuchape chape, tukaacha stock kwa nyumba. Kurudi do stock hakuna.
As in, huko si hizo ma focus ziko legal.
Okay, huko
Vitu zilikuwa zinasumbua sana ni licensing ama ni nini? Ama kuna area wamekataza wasiziuze. Alafu ikapata huko ndio busy imeshika vizuri, lazima mziuze.
unaona kitu inafanyika, unajua huko ukienda, unajua kila mahali ukienda unapata kuna watu wenye wako hapo.
Oh, shida ilikuwa we ni foreigner.
Unaona kitu kama hiyo.
We ni mtu wa country different, unapiga biz hapo mbaya.
Na busy nashika kwako.
Imeshika mbaya sana.
Unaona? So unajua kuna pia jealousy inaingianga kwa watu pia, vitu kama hizo.
Wanakuseti nini nini.
So from hapo ndo mambo zikaanza tu kubackfire hivi hivi, unapatana visanga.
Mko ambiana ile design ati together tena turudishe stock. Ama mli lose hope mbaya.
Kuna zingine una give up, unasema tu bana wacha ni shift kwa biashara ingine hata kama niko na do hii naye hata kama ni profit manze, hii naye hakuna.
Mmesumbuliwa sana. Hakuna jo.
Unaona kitu kama hiyo. Unajua hata kama investor anataka kuinvest kwa kitu,
Lazima angalie pali profit inatoka. Tumbo ndio at the end of the day tunaangalia jo.
inatoka vizuri. Si ndio?
Wala jo.
Yeah.
So kukaenda as in mkashikwa, hizi nini zenu zikashikwa.
Sasa ile sasa ilikuwa setup tu, si hata kushikwa.
Set up tu mkuje
Mtu alikuja tu akazichota akazienda tu nayo.
Oh.
But walikuwa wana link na makarao though.
Oh.
Yeah. So from hapo ndo vitu zikaanza kudrop kidogo. Yeah.
Bado ukiwa tu TZ.
Nikiwa TZ huko. Hata kurudi. Yaani
Sasa hapo ndio ukaanza kuacha pia usanii. Hapo ndio point pia ulianza kuacha usanii, ku drop from consistency ya usanii.
Kwanza hiyo ilipata kama ndio nimedrop ngoma Nisha Leo. Kuna ngoma nilikuwa nimedrop inaitwa Nisha Leo.
Oh.
Ngoma inashika hivi.
Na ndio shida zinakuchapa home mbaya.
Mafans pia unaona mafans wanauliza huu ni nani? Watu mafans wanatamani kuniona kwa platform bana. Hii ni nani? Hii ngoma ni aje? Mbona hii ngoma bana perform hivi? Na mimi pia changamoto huku.
Shida zinakuchapa mbaya sana.
Ngoma nimeupload, sijapata hata time ya kushare ngoma nini nini.
Lakini views zinasonga.
But ngoma naona tu inaenda, ngoma inaenda, niko tu bana mazangu napata bana watu wanapost mangoma. Hey.
Ilikuwa na video hiyo ngoma.
Eh?
Ilikuwa na video hiyo time.
Nilitoa na video nika upload nikaacha.
Na video yote.
Kwanza niliweka kama premiere, nili premiere. So venye nili premiere ikaenda ikaanguka by nini, ikapata kama ndo tunatoka Kenya tunaenda TZ. Ikaanza kuplay kama tuko TZ
So meaning fan base kubwa yako inakuanga ya TZ ama ya Kenya?
Kenya.
Kenya. So watu wa Kenya ndio walikuwa wanaishia sana.
Wanaishia sana. So unajua mimi niko huko najaribu, watu wanaangalia ngoma, naona bana hii ngoma inachezwa kwa TV. Unaona? Na sijapeleka hii ngoma
Na huja kula share, unaona tu ngoma yako inacheza kwa TV.
na mimi pia bana nimechapwa bana hiyo time bana nimechapwa na maisha hapo. Unaona?
Ni kudedi una dedi.
Naona ngoma bana inachezwa kwa TV na mimi nachapa madondo bana. Kwa kibanda.
Watu walijua ni wewe hiyo time.
Hakuna mtu anajua ni wewe.
Wewe tu ndio unaona ni wewe manze unacheza hapo na unateseka.
Wewe ndio unajijua hata saa zingine nakushinda bana, nitamwambia aje watu bana, huyu ni mimi bana.
Huyu ni mimi.
Hata wanaona bana.
Hiyo point huku unakaa wewe. As in wewe kwa ground huku unakaa mtu uko kwa screen.
Unaona kitu
Wakisema tu wanaweza kataa mbaya, huyu si wewe.
wanaweza kataa wewe mpaka unaenda. So watu wanaona bana nikichangamukia ngoma,
Umenyita hadi mistari hapo unazirusha rusha.
Unachangia ngoma bana, imba hii ngoma kama najua. Na watu pia wako hapo na wanaona ngoma.
Wanasema bana, kwani umejuana huyu jamaa? Ndio watu wakaanza kucopy.
Mm. Kwani huku unafanana huyo jamaa hata kidogo? Life kwani ilikuwa imekugongaje?
Omera bana,
Yaani hadi ufanani mtu anakuangalia kwa TV anasema huyu sio huyu. Hiyo life imekuguza siku tatu tu. Life imekuvuruga. Siku tatu nikaa life ikudaika. Yaani umevurugwa mbaya.
Ilikuwa noma.
Mhm.
But nasema kwa kweli imefanya pia nikajua bana.
Mm. Sasa hiyo ngoma ilikuwa ya ngapi kwa time kwa ngoma zenye ulikuwa umedrop? Hiyo nilikupata shida na kuchapa umedrop unaona views zinakimbia. Ilikuwa ngoma yako ya ngapi kwa mangoma ulikuwa umetoa?
Okay, nilikuwa nimeupload ngoma kama 8.
Kama nane.
Hii ilikuwa ya 9.
Mhm.
Hii ilikuwa ya 9.
Mm.
Hizi nilikuwa nafanya but nilikuwa nazipush.
Mm.
But hii siku push.
Hiyo kupush ulitulia tu.
Mimi nilikuwa nimetulia, nilipremiere tu hii ngoma. Juu ilikuwa video tu fine, tumefanya kila kitu fine.
Mm.
Mimi venye nilipremiere nikaacha hivyo.
No.
Unaona?
Ukaendelea kupambana na maisha.
Sasa unajua kitu ilifanyika, hadi simu yangu unajua ilipotea.
Uliuza ama ilipotea?
Si, ilipotea, ilipotea.
Mm. Mm.
Simu yangu yani sijui hata vitu zilikuwa aje.
Yaani shida ilikuwa zinakufuata tu zote zote. Hii inakuchapa ingine na kuchapa ingine.
Inakuja bana mpaka unashangaa bana.
Mhm.
What's her?
Mm. Kukaendeleaje?
Yaani unajua hata tukiangalia mambo kama nini kwa Biblia, mtu kama Job, naweza sema bana vitu
Mm. Mm. Ukajiweka situation ya job.
paka
Ah, kwani ilikuwa hiyo design buda? Kwani ulikuwa tu kwa example?
mpaka nikasema bana hizi vitu za Job unaona kwa Biblia ni ukweli man.
Ulitumika kama example. Ilikutandika hadi manze ukaona manze uko kwa situation Job alikuwa sasa. Hii ni example manze.
Hii ni Job man.
Hii ni example inatumika manze.
Nikasema so hiyo ndo at least ilifanya bana nikakuwa na motisha.
Mm.
At least hata kama zilikuwa shida hivi shida, but
Mm. Mhm.
nilikuwa na hiyo yani why. Unajua kuna zingine zinaweza kumaliza ukufe tu, ukufe.
Manze true eh. Mm.
Unapata mimi bana
At that time ulikuwa unafanya nini by the way? Shughuli gani ulikuwa bado ulikuwa TZ, si ndio? Ulikuwa unapiga shughuli gani?
unajua huko nilikuwa na
Mm. Ama sasa unakula pesa ulisave sasa. Mm.
hapana, unajua mimi nilikuwa mtu wa biz.
Mm.
Mimi nilikuwa mtu wa biz kutoka high school venye mimi nilikuwa nafanya biz.
Mm.
So nilikuwa nauza mtumba. So unajua nilikuwa nikipeleka nini huko narudi na mtumba.
Mm.
Unaona?
Oh, unarudi Kenya na mtumba.
Narudi na mtumba, nakuja nafungua hapa Kibuye.
Oh. Mhm.
Unaona kitu kama hiyo.
Mm.
So from hapo yani vitu zilienda zikagongana.
Zikadhoofika.
Man.
Mm.
Paka unajua kuna vitu zingine paka unashindwa. Unajua pia kuna place ingine ukifika, ndio maana nakwambia ni kama job.
Mm. Mm. Eh.
Ukifika fulani, tuseme kama mimi unajua nilikuwa nafunguanga bale kama 10 za manguo.
Unapo example alafu unaanza kupona. Mm.
Na ni nguo, na zilikuwa legit na makastoma pia nilikuwa nayo kabisa, unaona?
Zina dedi. Mm. Ulikuwa unajua gunia unashika. Eh.
Na pia makastoma nilikuwa nayo wenye tuseme mimi sijafika kwa nini?
Eh. Mm.
Kwa soko, unapata wameshafika hapo.
Washapanga line. Wanakuongojea tu sabel zako ndio zifungulie.
Wanakungoja.
Mm.
Unaona kitu kama hiyo.
Eh.
So unajua vitu zingine zinaweza kupea hata stroke.
Mm. Unashangaa vitu zimeanza kubita aje.
Unapata bana wewe hata sasa una hata doya moja ya kufungua hata moja.
Mm.
Unapata
Ilifika hiyo point manze, ulikuwa unashika gunia 10 hadi gunia moja huwezi shika.
10.
Hiyo profits ulikuwa unazipeleka wapi bana?
Okay, mi ni mtu nilikuwa na, unajua mi sikuwa na save but nilikuwa nafanya betting na pesa.
Ai, betting ilikula gunia 10 zote.
Si 10 zote.
Wewe ulikuwa una bet heavily, ile unaekelea dhao. Ilete mita.
Kwanza unajua kitu ilifanya paka kabisa kabisa nika nini, nilichukua do ya nini kidogo nikaongeza kwa ya sigara.
Mm. Ndio. Ndio ya mtumba. O time ulikuwa unapiga shughuli ya sigara, ulikuwa pia unapiga the same time ya mtumba. O ulikuwa businessman.
Ya mtumba pia.
Ah, meaning ground mfuko ilikuwa sawa.
Bana ilikuwa poa kabisa, sikudanganyi, ilikuwa fine.
Mm. The rain ikikubita hapa side ya sigara, ili affect aje hii ya mtumba? Ama mtumba ilishaanza kurudi chini?
Ile ya mtumba ilikuwa tu fine.
Mm.
Juu mtumba nilikuwa nakuja for 3 days tu. Na
Ulikuwa solo ama mmepartner?
nilikuwa tuna watu.
Ulikuwa na uko solo kwa hiyo show? Mm.
Okay, mi ndo tuseme kama mi ndo nilikuwa kama boss.
Wewe ndio boss, wewe ndio unagawia saa.
Unaona?
Mm.
Ikue nini, ikue hivi, ikue hivi.
Wewe unapanga kazi.
So tuseme hata kama nikienda Tanzania nilikuwa naenda na wadhi, unaona?
Mm.
Nawaambia tu hivi nikishafika ground kuna mtu ana supply tu na pikipiki hivi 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 zinaenda.
Roho safi. Mm. Mm.
So unajua kitu ilikuja ikaanza ku affect vitu mingi sana. Sasa ilikuwa makarao.
O makarao.
Unaona? Kuna mtu aliniseti. Mpaka huko unajua nilishikwa.
TZ. Jia.
Si juu ya sigara tu.
Hiyo
Yaani ilikuwa shida bana mpaka uelewi hizi vitu zinakuja aje.
Tupe story, nipe, unanitamanisha story kaa tano mara moja, ya sigara, ya mtumba manze, ya kushikwa. Nipe as in, nipeleke hiyo strategical, as in ulishikwa what time juu ulisetiwa? Nipe story manze. Unajua kuna mafans pia wanataka kuiget.
Okay, kitu ilifanyika kwanza ya sigara venye
Ukaangusha hiyo biz. Vile ulisetiwa ukaifunga hiyo biz.
Nilifunga hiyo biz.
Ukabaki unategemea mtumba.
So nilibaki nategemea mtumba. So kuna day fulani nilienda sasa kuchukua nini? Kuchukua beli nirudi nayo huku. Hiyo time nilipata kama bana nini nilishachotwa kwa nyumba. So unajua do zenye nilibaki nayo ni do zenye zilikuwa tu kwa account, zenye nilikuwa sasa nimeweka savings zenye sikuwa natoa.
Ni hiyo mwisho.
Unaona? So nikasema bana wacha ni
Ukiseva uto ya uguzi.
Hizo nayo sikuwa natoa.
Heri udedi.
Hizo zilikuwa zinaenda kwa usanii.
Ah ah.
So usanii.
Ulikuwa unasavia usanii hiyo design.
So tuseme kama hiyo ya yenye nilikuwa na save ndo na juu mimi ni mtu nilikuwa nafanya ngoma na nataka nafanya ngoma na itoke na video.
Na mara moja.
Unaona kitu kama hiyo?
Si unapea mafans vitu nusu nusu.
Nataka full project mafana na enjoy tu.
Complete.
Unaona kitu kama hiyo? So kuna day nilisha nikaenda nikachukua mtumba vizuri. So unajua kuna watu wa kanjo sasa huko. Watu wa kanjo. Venye waliona bana, so unajua sijui walikuwa wanaona bana sijui walikuwa wananichukua aje.
Wamebeba hizo manini.
Sasa unajua walinichukua kama young sana. Jamaa waliniweka ndani hapo wakademand wanataka tao kama 50 hivi.
50 ya Tanzania ama ya Kenya?
Ndo nitoke. Ya Kenya ndo nitoke.
Ndio utoe mtumba zako ama ndio utoke?
Sasa ndo nitoke. Juu walichukua walishika na pia bell walichukua.
Hizo mabeli hizo.
Na bell unajua already nilitumia around kitu kama 150,000.
Kushika. Zilikuwa mingi.
Zilikuwa za do kama 150K.
Kenyan money.
So unajua venye nilitoka hivi juu nilisema tu huku pia sitaki kung'ang'ana sana juu huku naye sikuwa na connection that yani ya kunini hizo mambo za kama za serikali nini hizo sikuwa na sana, maybe Kenya.
Huko na watu pia. Oh, huko na documents. Oh.
Unaona vitu kama hizo.
Oh. So ukaamua tu utoe 150.
Nitoe tu hiyo do.
150. Au kubargain ama hawako eh?
Walikuwa wanadai 50.
Oh, 50 50 50. Ah, ah.
50. So nikaamua tu wacha tu nitoe hii do.
Hii story iishe.
Hii story iishe, si ndio?
Jauna documents.
Nitoke hapa. Kutoka sasa wamekata mzigo zangu sasa bana, wananirusha pia ati wako chukua mzigo. Unaona kitu kama hiyo.
Oh, ah, ah.
So
Na huwezi fanya kitu, hakuna pale unaweza report definitely.
unaona vitu kama hizo. So unajua from that sasa unajua nilishindwa kitu ya kufanya.
Oh, ulikuwa depressed na hiyo ndio ilikuwa stock yako ya mwisho na unaenda uiuze ifanye mambo yake.
Ya mwisho. At least bana hii nirudishe kwa ground ama kama nishike tu hii mtumba sasa niachane na ile kabisa kabisa. Unaona? Ndio sasa ikakuwa hivyo.
Wakakugonga hizo zilikuwa beli ngapi hivi?
Zilikuwa 18.
18.
18, zilikuwa 18. 18 bales, yeah.
Wakachukua zote.
Alichukua zote. Juu nilikuwa nimezipandisha kwa tuktuk.
Oh, zikuje tu Kenya sasa.
Unaona kwa tuktuk. So venye nilikuwa na sasa nipitishe ni hivi ni tuende kwa nini tuweke kwa gari izikuje ikuje. Ndio sasa wakakuja, wakanjua wakakuja hapo. Kukuja wakasimamisha.
So hauku complain anywhere. Ilibidi sasa umetoka tu umeanza umerudi nini?
Unajua nilikuwa nadhani hata kama ni watu wa Kanjo ni hao watu wa kama Kenya hapa, unaona.
Unaweza bonga tu hivi.
Unaweza bonga hivi ama utoe tu hata ama kama hizo za bel utoe hata kama 5 so 5 so 5 so kwa kila bel waachilie iishe.
Story ishe.
Unaona kitu kama hiyo.
Kumbe wale wanachukua yote.
Wale sasa wanarusha.
Yote mali yao ndio wanaenda kuuza wake wao.
Bana.
So ukadua aje? Ulikuwa mbaki na do yote kwa mfuko.
From hapo venye nilitoa hiyo 50 nilibaki na sijui nilibaki na 1200. 1200. So 1200 venye sasa mi unajua huku pia sasa unajua huku pia sikuwa nime rent huko. Huko nilikuwa nalipanga nyumba ya kunini ya kustay na stay hata kitu kama one week natoka.
Oh, ulikuwa unashika mahoteli hivi.
Unaona kitu kama hiyo natoka. Hey, from ilikuwa noma.
So ukarudi Kenya.
Ilibidi tu.
Hivyo sasa ndio wewe na TZ imeisha.
Hapo from hapo sijawahi rudi mwanzo, sijawahi rudi.
So ukikama huku uli come back home ama ulikuwa pia na ulikuwa na keja nini nini? Huku ulikuwa unaishi mtaa gani?
Kurudi sasa huku Hapo ndo sasa ilikuwa worse kabisa juu sikuwa naweza unajua sasa huku sasa kitu ilikuwa inaniumiza sasa ni depression.
Kushinda TZ.
Ushapata unaweza kuwa hata unaona kitu kama hiyo, hata familia yako bana, unajua sasa unaona kitu kama hiyo.
Oh, ya umetoka kwa ganji, alafu sasa hiyo unadai kwanza kustress. Na walikuwa nakutegemea.
Unajua kuna
Wewe ni last born, first born?
mimi ni last.
Wewe ni last born.
Mimi ni last.
Oh, sasa hukutegemewi sana. Ah. Lakini bado kuna ile walijua uko dosa, lazima kuna vile unafanya unacheza moja mbili eh.
Though but unajua kitu unajua alafu pia unajua kama wewe mtu umeshajikubali kufanya mambo zako tu, unaona.
Yeah, true.
So unajua pia kutegemea watu sasa unaanza kusumbua watu pia unaona kama ni gharama fulani wewe uwezani na unaona kitu kama hiyo.
Inaisha eh. Yeah.
So hizo ndo zilikuwa zinasumbua sana. Yeah.
So ukarudi Kenya ukaenda mtaa gani?
Kurudi Kenya nikaingia hapo Nairobi, nikaenda kwa bro wangu hapo Nairobi kidogo.
Ukarudi home ama uko? Kuchill na yeye.
Ni chill hapo, lakini huko pia sasa sikuwa naweza kaa.
Kwa nini? Mko hampatani na bro?
Sikupatana na yeye. Umeshapata bana vitu zingine mpaka unataka tu yani ukuwe tu peke yako tu. Unaona?
Oh, kuna zile tu ma challenges za ma siblings.
Yani unaona tu bana sasa yani heri tu bana nikuwe.
Ukae solo.
Juu hakuna mtu atakuelewa. Ushapata kitu kama hiyo, ushakuwa kwa situation kama hiyo. Juu hata tuseme kama sahii, at least sahii naweza nini naweza niseme at least niseme venye imetokea.
Unafanya mambo yako.
Lakini unajua ile pale hata mtu anakuuliza bana, bana nini imekufanya? Unashindwa hata uanze mtu, uanze aje?
Oh, ulikuwa unawapea story wanaona huyu jamaa anatucheza.
Uanzie mtu aje. Juu mtu amejua bana we mtu tukipatana naye hata kwa corridor fulani siwezi lia
Utakuwa umetoa uradi mbaya.
ukose kusikia.
Hivyo ulikuwa jamaa mtu form mbaya.
Unaona,
Ulikuwa unatolea wase uradi.
mi naye ni mtu yani nikiwa hata tuseme hata kama sahii mi
Ushike tu jackpot hivi vijana wako ataumia.
kila mtu anaenjoy anaburudika tu. Tunapata maisha mara moja ama ni aje?
So wakashindwa kuamini ati life yako imeanza kwenda segemnege. Niseme hivyo.
Hata sahii ndio maana unajua sahii hata ilifanya nikatoka out kwa internet kidogo for a while. Yeah.
Oh, hiyo stuff ndio ilifanya pia ukachorea mziki.
Nikachorea kidogo. Yeah.
Naweza tamani kujua vile life iliendelea. Juu mi saa hizo najua nakuona najua niko kanda msanii mbigi manze. Niliona shughuli yako mi nakutambua, unacheki eh? So niambie after that kulienda aje, ukatokaje kwa bro nini nini azin mpaka vile ulikuja Kisumu. Unacheki?
Kwa bro sasa, venye nilifika huko, unajua sasa unajua kuna vitu zingine, unajua kuna vitu zingine baada ukishakuwa mkubwa.
Vitu gani? Vitu gani hizo jo? Nichapie tu manze.
Unajua kuna vitu zingine ukishakuwa mkubwa unaona tu kama bana unapeana shida tu.
Eh jo. Eh,
Jua sasa tuseme kama kutegemea mtu.
kama gani hivi? Oh, umekula huku unaenda mboka yote. Hiyo time huku unaenda mboka.
Bana huko hata unaona hii
Ulikaa for how long manze mpaka ukaanza kuwa guilty? Unajua pia guilty kuchapangi mara moja ati cha. Eh? Lazima ukuwe umefinya sembe kwa huyo jamaa hadi uanze kuona ati ai.
tuseme si hata
We guilty ilianza kuchapa after how long?
ile sasa ilikuwa yani hata kazi yani hata job tuseme kama hata ukipata huwezi fanya job.
Hauna job yote. Ni ngumu mbaya.
Unaona kitu kama hiyo?
Umetoka kwa vitu za madeals sasa.
Unaona kitu kama huwezi fanya job, bado inakusumbua akili, lazima utulie kidogo.
Ni ngumu. Oh, yeah, true.
So ndio nikasema bana wacha nirudi tu Kisumu huku. At least nitulie kwa ghetto. Huku ndo sasa life ikaanza kuzidi babu. Mpaka unajua kuna siku fulani babu, landlord akakuja akanitolea mabati juu bana ya roof.
Eh, wacha umepita hizo vitu. Nimeona kitu kama hiyo ikihappen by the way.
Unajua mpaka nikasema bana ukoloni bado iko bana.
Nikashtuka. Na we nani haukutoka bado?
Hiyo day
Ulichila hapo hivyo uone the sky bana.
hiyo
Lini mvua inyeshe? Siami leo. Unajua by the way ikifikaga point ya landlord anatoka mabati eh? Usha muexplainia jo takupea doo yako. We tulia. Eh, ametulia ametulia.
yani nadhani ule jamaa alidhani kama nimekufa ndani ya nyumba.
Huku unatoka nje.
Hiyo day jamaa akagonga gonga, na mimi pia unajua sitaki hata kuongea na mtu.
Hutaki mambo mingi, umetulia.
Sitaki hata kuongea na mtu.
Eh, eh,
Unaona? Jamaa amegonga amegonga. Nikafungua. Jamaa anasema bana ulisema on Thursday.
eh. Ulikuwa promise wazee hapo day fulani ataku hii do yake inakaa.
Ulisema on Thursday.
Unaona?
Inakuaje ni Thursday?
Sijaona message yako.
Hiyo ilikuwa ni Thursday ama ilikuwa Thursday ilishapita kitambo? Hiyo Thursday ilikuwa ishapita tena.
Ilipata kama sasa ni Friday.
Oh, Thursday ilishapita wewe ulisema.
Unaona? Ilishapita, unaona? Jamaa ananiambia bana ulisema on Thursday. Sasa unajua mimi nikatulia, nikatulia, nikatulia.
Sasa hizo ubongi sasa.
Siku ilikuwa na Nikamwambia tu bana pesa yako nitakupea.
Au promise kitu ingine tena.
Kimangoto tu hivi pesa yako nitakupea. Unaona? Juu nilijua tu mimi ni mtu kama niko na do, vitu kama hizo na pia
Unapata do. Kitu inafanya hujampea do ni hakuna do.
So unajua pia kumexplainia hakuna do hiyo pia siwezi.
Anaona ni rudeness manze. Na hujakataa kumpea pesa yake.
Unaona? Unaona? Na pia nashangaa huyu jamaa ananigongea gongea hivi na already nimekaa kwa nyumba yake around 2 years bana.
Oh, ni mtu anakujua vizuri.
Nakuanga namlipanga hadi mbele saa zingine kama sijaishi kwa hiyo nini.
Sasa hizi ana behave ni kama zee ulipangi man.
Unaona kitu kama hiyo.
So kwa nini ni kana kuenjoy. Amekula do yako 2 years.
Jamaa pia unajua wacha nikwambie. Unajua kama uko na shida kila mtu anajua.
Sasa unajua tu huyu jamaa anaweza kuamilia kwa hii kesho. Huyu jamaa sasa hizi anapitia shida. Huyu jamaa tusipomfukuza saa hii, huyu atakwama hapa.
Nakwambia.
Umesema ukiwa na shida watu wanajua, hata watu hujaambia.
Bana harufu ya shida ni umbali babu.
Unapata mtu ananusa huyu jamaa ako na shida. Huyu jamaa anapitia shida. Sasa alitana aje akaanza kupanda. Unajua pia hiyo process ni si rahisi.
Sasa jamaa akaenda. Kuenda ni kama mimi nini tu kama amesikia.
Ulimshow tu hivyo.
Jamaa akaenda. Kuenda kumbe jamaa ameenda na hasira fulani sikujua imetokea wapi.
Unashangaa anakasirika nini?
Unajua nashangaa huyu jamaa bana. Sasa jamaa kurudi akagonga gonga, sikufungua.
Hukufungua je? Ulijua tu ndio boys.
Nikasema tu huyu jamaa sasa anazingua.
Huyu ni nini?
Huyu jamaa sasa anazingua kabisa. Mimi nikajiseti nikasema.
Ukaendelea kudoze tu hapo ukikumbuka shida zako.
Nikasema bana wacha tu ni seti, niweke tu headphone. Sasa huyu sasa nitulie tu nifikirie mambo zangu venye naweza lipa huyu jamaa pesa zake.
Ni doze sasa vizuri ndio hii kunock nisisikie pesa zake.
Kushtuka kidogo bana nasikia tu ngongo.
Mabati inatoka.
Ngong ngong ngong. Bana kwani kuna nini?
Wasa wanapiga roof, unasikia roof inapigwa.
Kwani watu wanaenda mbinguni nini?
Hapo ndo ukajua mambo imekuwa serious.
Kwani hii ni noma hii aje? Unajua kuna zingine paka kuliko ukasirike kwa shida, unachekelea shida zako.
Ukajua hii sasa imekupiga noma, hii itabidi sasa umeshughulikia huyu jamaa.
Jamaa anapiga ngongo. Mbona unajua nashangaa bana, kwani kuna nini? Ama huyu jamaa anafanya repairment za nyumba.
Ndiye alitaka ile do yake urgently.
Afanye repairment za nyumba. Nashtuka bana, kwanza ameanza na bedroom bana, please.
Alikuwa anajua hapa ni bedroom, huyu jamaa atadozi area. Hii area ndio bedroom. Katoa yote.
Ameanza tu akang'oa babu.
Yote. Si hata kutoa place moja.
Jamaa akang'oa.
Yote.
Jamaa akang'oa. Kung'oa akapata bana, mimi sasa nimebaki ndani ya neti.
Unaangalia ilikuwa mchana na iko ndani ya neti, unafikiria shida zako kwa bedroom.
Mchana babu, saa 5.
Ukashangaa mazee unaona nje. Jua inakuchapa direct. Bedroom hapo hivyo.
Man, nikasema ba hii ni naye imeumana hii. Imeumana hii.
So ulimuita dialogue ama kulienda aje? Juu hapo hapo lazima mnego. Akatoa bedroom alafu akaenda kutoa tena wapi?
Sasa from hapo,
Ama alitoa the whole house.
Venye
Kutoa the whole house huyu jamaa ulikuwa umemuudhi msee. Ati toeni mabati ya nyumba nzima.
jamaa venye ametoa mabati mbili ikabaki sikuogopa.
Ukaogopa, ukaogopa.
Nikaendelea tu kudoze, nikasema bana sasa hii bana. Mi wacha basi nione bana project inaisha aje.
Ilikuwa saa ngapi hivi?
Saa 5 baba, saa 5 mchana.
Saa 5. Sasa amekupea time manze ufikirie before usiku ifike.
Kung'oa hakurudisha. Hiyo ndo sasa the worst thing. Aling'oa tu hivyo, akaacha.
Akaiwacha hapo ama akaenda nayo.
Akaenda na mabati.
Sasa lazima ukuje ubembeleze mabati hata kama unadai kuifix, lazima umuombe unipe mabati manze.
So unajua mi pia unajua pata mambo zingine paka yani unakuwa paka unashangaa bana, kwani kuna nini? Hii kuna nini? Nikasema bana wacha hata basi niuze ka kitu yangu fulani nilipe huyu jamaa. Unaona?
Ulikuwa na ready market ama hiyo kitu ilikuwa hot cake ni aje? Ulikuwa na ready market ya stuff?
Sasa najifikiria.
Au unafikiria vile unadai kudu?
Sijauza kitu yoyote, sijaguza kitu yoyote.
Aha.
Saa nikasema bana wacha basi nilipe huyu jamaa pesa zake. Niuze hata kitu Hiyo time bana najaribu kupigia wasee.
Uone vile una balance. Hakuna mtu anashika tenje.
Wengine sana. Ndio maana nakwambia harufu ya shida inanukia umbali.
Watu wanajua huyu jamaa atarudisha hiyo. Hiyo ndo namba urgent atarudisha huyu.
Una hii rudi.
Huyu hairudi huyu.
Sasa nikaenda nilikuwa na screen fulani hapo hivi.
Ndio ukaanza na screen bro.
Nikasema tu bana. Unajua kuna time zingine paka
O screen ndio ulijua itaenda faster faster.
unajua kuna time nyingine hata huoni maana ya
Hiyo screen itoke tu hapo kwa ukuta bana.
yaani unaona tu bana. Heri tu bana at least ukuwe na ile peace of mind, unaona, lakini vitu zingine at least usolve solve.
True.
Nikaenda nikatoa. So nikasema wacha niende hata kwa ndugu yangu huko Nairobi, nibonge na huyu jamaa hata kama anaweza nipea hata ka loan fulani, nianze kabisa.
Hiyo ni hiyo day bado unafikiria hiyo shit yote.
Eh?
Hiyo ni hiyo day na mabati imetolewa.
Hiyo sasa ilipata kama sasa nishauza screen.
Oh, ushauza uliuza hiyo day hiyo day.
Sikuuza hiyo day.
Ulisort hiyo story aje ama hiyo day ulilala bila mabati literally?
Hiyo day nililala bila mabati walai.
Walai walai.
Walai, walai nililala bila mabati.
Ilikuwa season hakuna mvua. Ilikuwa season tu ya jua.
Sasa hii kitu ilinisaidia hiyo siku, upepo ndo ilikuwa mingi.
Sasa inaingia na roof.
Sasa unajua pale sasa unajua mamiti zilikuwa mingi kwa hiyo area. Sasa unapata bana matawi ni kama
Matawi. Unaamka unatoa matawi mazee ndoo moja mazee nje.
unajua kuna vitu zingine.
Juu sasa unajua zinaingia harufu mazee.
Unajua kuna vitu zingine ukitokea huwezi ogopa kitu yote kwa hii dunia.
Ah, hizo matawi zianguke ndani bana, zijae.
Unaona? Sasa ikafika bana, unajua
Unaona tu matawi inakaa na hata ushughuliki, unaiacha ina land.
imefika saa 4. Naona huyu hii jamaa irudishi. Na mimi pia sioni mambo za kubembe.
Arudishi mabati walai. Na ashtuki. Mlikuwa mnaishi naye kwa plot.
Imagine.
So anapita tu hapo vizuri. Anajua huyu jamaa
Kwanza hiyo ndo alikuwa anataka kuona reaction inakuwa aje.
anashangaa we nani?
Unaona? Mi pia unajua unyama ikaniingilia vibaya sana. Nikakasirika shida zangu zote, nikasema bana nitaseti tu. Nitaseti tu. Kesho nitaona option kesho. Nikaseti.
Utadoza hapo hivyo.
Nitadoze. But hiyo siku niliona changamoto bana.
Njeve ilikuwa kuchapa ilikuwa serious mbaya.
Unaona uko kwa blanket lakini ni kama bure. Uko nje, ni kama umelala nje babu.
Udoze.
Kufika asubuhi jamaa nasikia jamaa anangurumisha pikipiki yake.
Ukamtafuta jo manze na dead. Ukamkimbiza jo.
Kwanza unajua alikuwa mtu wa, yeye pia alikuwa tegi.
Alikuwa kama mwizi fulani.
Alikuwa tegi fulani. Nikamwambia bana, hii screen yangu nataka basi uuze
To control ile maneno jo.
nini basi mi juu mi pia sitaki nini nini nini. So unajua jamaa mpaka hapo. Yeye pia ako na unyama, si ati anaweza kuachia sijui
Screen alifurahia na story mbaya.
akwambie hata ati bana wewe fanya hivi, tafuta pesa au nipe hata nini vitu kama hivi.
Akuhurumie. Aeka tafuta pesa.
Juu nilikuwa na expect but nilikuwa nasema hata kama amekuwa na unyama auze tu.
Una expect hapa aongee hivyo. Auze tu.
Unaona, nilikuwa na option mbili kwa akili. Jamaa amekuwa na unyama mbaya.
Hiyo TV ndio itoke sasa.
Iko wapi? Jamaa sasa iko wapi?
Ukajua hii imeenda, hii imeenda.
Imeenda. Nikampea. Kumpea akani
Akarudisha change. Hakuna kurudisha change.
Alinipea tu, alienda akauza akachukua yake akanipea.
Akakurudisha change yenye imebaki.
Akanipea sijui alienda akaiuza sijui.
Mko mmeagree do inaenda kuuzwa.
Nilimwambia hii kitu nataka 8K kwa hii nini hii stuff.
Enda utafute hiyo.
Yeye alinipea 4K akakula 4 yake.
Akakula fo yake.
So unajua ni kama hakuuza, niliona kwake. Ni kama alienda tu hakuuza, alikuwa tu na doo
Alidai mbulu jo, hii mbulu lazima nitulie nayo.
unaona anaona jamaa kuna mavitu hapa kwa nyumba na
Huyu jamaa lazima nitapiga shopping kwake roho safi.
unaona. So unajua kitu ilifanyika tena, nikatoka nikaenda kwa bro Nairobi. Hiyo ndio kitu sasa at least ilifanya nikatoka.
After alirudisha umempea hivi TV aka nini, alirudisha mabati.
Alirudisha but mi akarudisha, but mi pia roho yangu ilitoka kuishi hapo yani.
Akaleta tu watu wake wakapanda hapo akarudisha mabati vizuri. Ulijamba hiyo kitu ilikuudhi.
Niliona tu bana hapa naye.
Majirani walijua story.
Bana paka walikuwa na
Kila mtu alikuwa anajua sasa manzi huyu jamaa saizi ana mabati.
msanii kwanza wanasema msanii ametoka. Yaani unajua niko kwa center lakini nasikia majamaa wananiambia bana sikia bana mabati yako bana.
Story imefika hadi center jo. Unashangaa nani amefikisha story center bana.
Bana shangaa bana kwani kuna nini man?
Ni vita gani unapigwa wazee?
Sasa unajua from
Sasa ukapanga tu hapo hivyo uka move to Nairobi.
nika move niende Nairobi hata at least niongee na bro pale anipee hata ka loan fulani manze. Nianze nayo hata ka kitu.
Uanze biz tena. Ulikuwa na kitu in mind?
Ulikuwa na kitu ya kwanza in mind?
Si mimi nilikuwa tu ni mtu wa biz tu, nirudi tu kwa
Ama ulikuwa unataka Angekupea as in hiyo loan ulikuwa ushajua kitu unaenda kufanyia.
nilikuwa najua juu mimi nilikuwa ni mtu niko na market. Tuseme kama mtumba, nikichukua mtumba, nikipeleka tu kwa soko hivi pesa inarudi hiyo siku.
Oh. Ulikuwa unajua pale unapeleka inaleta do.
Ama hata kama imekawia ni siku 2 hivi nimerudi, do imerudi.
Ah. Lakini do itarudi.
Unaona ni kitu nilikuwa na surety.
Ah.
Kufika huko jamaa pia bana anasema bana mimi bana sasa hii job pia ingii kuje hivi.
Yake haingii.
Story ikakuwa tu hivi. Unajua pia huwezi lazimisha mtu akusaidie kama hawezi kukusaidia.
Yeah, kama ana do.
Unajua huwezi mwambia mtu akupe kitu hana. Unaona?
Yeah, true.
So mimi nikamwambia tu basi juu unajua ni mtu ukiongea na kwa simu hata kusikiza vizuri. So ndo maana nilisema tu bana, bana tuonane bana bro bana.
Kuja physical ndio ashinde kukunyima. Eh, jo, nipe loan.
Ikuwe hivi bana. Ikakuwa noma pia huko, nikatoka na disappointment. Kurudi huku.
Hakukupea loan.
Kurudi huku. Napata nyumba yangu pia yenye ilitolewa bati juu imechotwa.
Ah, na nani? The same same landlord.
So
Ama wezi.
hapo ndo sasa tulikosana na landlord kabisa.
Nini ilihappen? Nini ilihappen?
Juu mimi naye kwa mind yangu nilijua tu bana huyu jamaa ndio sasa ameorganize bana vitu zangu zitoke.
Oh, wezi walikufanyia ile kitu. Ah.
Unaona kila kitu yani na tulikuwa kwa same plot na yeye bana anaishi.
Na wizi kwa ifanyika hizo time zote.
Mimi sijawahi ibiwa, unaona? Bana kila kitu ilichotwa, kitu yenye waliniachia hapo ni mattress.
Eh, walikusamea na mattress. Mimi nakumbuka kuna time niliibiwa nikaachiwa carpet na vibuyu.
Unaona? Mattress, which mattress yenye wale mpya walichukua. So unajua nilinunuanga mattress mpya. Alafu ile yenye imechapa nikaweka chini.
Na kuna ile imechapa life. Ile hawezi pita nayo.
Unaona nikaweka chini. Sasa ile ilikuwa juu, ile mpya juu.
Mpya iko juu.
Sasa unajua at least nikilala niko juu kiasi. Hiyo sasa hiyo chini ndo nikaachiwa.
Hiyo ndio ukaachiwa uanze.
Ile juu akaenda nayo, kila kitu amechota. Napata bana vitu zimeenda hapo. Vitu
Hiyo ulikuja tu umepata mlango iko wazi.
nilikuja nikapata kama
Hawakucall. Hawakucall kuambia kuna umefanya.
Hakuna mtu alinicall.
Ulikuja ukapata huna vitu.
Mimi nimekuja, unajua nilipigwa ni kama surprise fulani. Ilifungwa mlango tu na chapi tu hivi. Unaona na chapi na
Walifunga, walipiga shughuli wakaifunga.
funga hivi.
Wasa unajua nyumba.
Kifuli yenye wali nini walikata wakaacha hapo.
Ujue tu shughuli ilipigwa.
Iko tu hapo kwa nini kwa floor hapo. Kufika bala
Ukapiga ui.
nilicheka tu kwanza. Unajua kuna vitu zingine hata huwezi piga hata huyu. Hasira ilikuja baadaye.
Ukikaa hapo ndani kwa hiyo mattress walikuachia ukifikiria life yako.
Man. So from hapo naye nilienda nikauliza landlord, akaniambia hayuko rada kwa kitu kama hiyo.
So ukadu aje? Akasema ajui hiyo story.
So mi pia nikaenda nikajifikiria, mi pia nikasema tu Mungu wewe ndio ulinipea hizi vitu. Unaona?
Haukuwa kwa depression nini nini, ulikuwa tu uko tu on tu.
Hiyo naye kwanza hiyo naye haikunipea hata stress yoyote. Though ilinisumbua sana, but haikunipea stress yoyote. Ilipata kama sasa nimeshazoea, yani nimeshazoea paka nikaanza ku heal.
Stress.
Ushapata kitu, umeshaanza
Umezoea shida hizo, unajua hii ni ingine, hii ni ingine.
hii sasa hii ni
Hii ni kaa ile ingine tu, acha nipambane.
unaona? Paka nikaona tu bana kuna situation zingine unaweza ua mtu. Paka nikasema bana huyu jamaa si nidunge tu huyu jamaa kiunyama tu hivi sasa ikuwe tu unyama.
Naweza deal na yeye, story kuishe. Story kuishe.
Kitu ikasema bana achana hii.
Ulikuwa una feel tu ni yule landlord amekuchota hizi stuff.
Hata saa hii nilijua tu huyu jamaa ndo amenichota.
Unamwangalia tu hivi lakini unajua tu ndiye amekusosi tu.
Huyu jamaa unajua kuna zingine hata feeling haiwezi enda mbali.
Unajua tu ni huyu.
Ni huyu. Kwanza unajua venye alinitolea mabati kwa nini?
Ulijua aliona shopping bag.
Na hiyo unyama fulani na pia hiyo na unyama pia yenye alichukua na screen yangu.
Alitoa hivi akaona shopping. Ah, ya, ya, ya.
Nikasema tu hii ni huyu jamaa. Huyu ni huyu jamaa.
Bila evidence, lakini unajua tu ni huyu wala.
Bila evidence. Hata sikuuliza watu wengi, venye niligundua tu hivyo.
Ukajua ni yeye jo.
Nikaachana tu na hiyo story hivyo.
So ukaendelea kuishi hapo hivyo. Juu ulikuwa ushakumbuka ulishalipa rent.
So from hapo sikuwahi rudi kwa hiyo nyumba by the way paka leo.
So ukatoka tu hivyo.
Hivyo ndo nilitokanga.
So ukaenda wapi?
Hivyo ndo nilitokanga. Kutoka hapo ndo tuseme hata at least ndo from hapo ndo nika bana nilikuwa noma bana, nilikuwa noma.
Nipe hiyo story. Hapo hapo acha sasa nipanguze hadi sweat manze.
Nilikuwa noma man.
Ambia watu wa subscribe kwanza. Hii ni episode, hii ni next, inaitwa episode 2.
Oh man.
Subscribe hapo Moto D manze.
Wa subscribe hapo manze kwa msanii wetu manze, msubscribe pia Upuzi Corner. Wanaja subscribe wa subscribe. So kukaendaje manze?
So from hapo ndo tuseme Mungu akatokea.
So umeamua tu, umefika tu umeona umeibiwa, umeamua so utoke. Ama ulikuwa na mamorio hiyo area, ulikuwa ushaeka mamorio unajua.
Unajua
Naweza enda kwa nani?
bana, kuna situation fulani ukifika hata mamori wanalenga. Ushafika bro, umeshafika huko kweli?
Wanajua tu huyu jamaa atatuletea lawama jo.
Kuna day nilienda nikalala kwa mori wangu one day.
Akakwambia the following, akamwambia zidi.
Lakini the following day nasikia bana mimi naleta demu wangu.
Akamwambia zidi. Usikwekwe maeria jo, anadai kuleta mgeus.
Unaona, na wewe pia nikasema bana sasa hii ni mimi niliongea tu na Mungu.
Alikupiga exile na ni lazima tulijua hii exile ni ya kuchuja.
Hii ni tricky. Hii ni tricky. So from hapo ndo Mungu tuseme aliongea tu, aliona tu bana.
Ulikuwa unaomba all along hizi vitu zote zikihappen. Ulikuwa mtu church ama church, ulikuwa yule unaomba kindani ndani.
Okay, nilikuwa nimeamini.
Wewe ndio the temple.
Okay, niliamini tu kwa Mungu, unaona? Basi sikuwa deep kwa Mungu.
Ulikuwa unajua tu wako yeye upanga mambo yake.
Mungu wako, kuna mtu tu anafanya mambo zake. Yeah. So from hapo at least alikuwa anataka kunishow at least bana mi ndo ule bazenga manze. Yeah, mi ndo bazenga.
Anakupanga jo.
Hata kama inagongana aje, mi ndo dere.
Yeye ndio captain jo.
Mi ndo captain. Vitu zinaweza nini hivi, but mi ndo captain.
Saka drive shughuli yako aje.
From hapo ndo kuna siwezi kata hapa.
Usicut story yake.
From hapo ndo tuseme venye alibonga, kuna crusade fulani ilikuwa inafanywa. Crusade za hao watu wa repentance.
Jehovah Witness.
Repentance wao watu wa war.
Oh, eh.
Unaona?
Eh.
So from hapo ndo walikuwa wanafanya crusade fulani hapo. Kwenda hapo bana nasikia bana maneno zinaniguza bana.
Ah, ulienda hapo? Ulienda hapo?
Nilikuwa na
Na wewe kwa mtu wa repentance. Hiyo ni first thing.
sikuwa na mtu wa repentance wa.
Ulikuwa tu mtu umejua God yako ni nini.
Nilikuwa nimejua tu God, but sikuwa naenda church.
Lakini repentance huko ni.
Unajua hata yetu sikuwa naenda church. Church sikuwa mambo za church nilikuwa
But ulikuwa umeamini hii ya uhuru hufanya mambo.
Sikuwa nimeamini ati kuna war sijui nini. Nilikuwa nimeamini tu kuna Mungu, but sikuwa nimeamini mambo za church. Unaona kitu kama hiyo?
Nakuget. Wewe ni mtu uendi church lakini unaamini maneno ya Mungu.
Naamini tu bana Mungu wako. Unaona? So kufika hapo ndo nasikia bana hata ma worship zinaniguza guza.
Zinakutouch mbaya. By the way, kwani shida ikikuguzanga ndio unakumbuka walai God walai.
Unaona?
I'm your child walai.
So nasikia bana hapo sauti zingine zinakuja hapo, mimi pia na
Ulienda hiyo crusade. Ni ile watu wako usiku manze, inaitwangaje? Hii inaitwangaje hii wako usiku kesha na wewe, kumbe wewe una nyumba. Uko kesha mbaya sana manze, unapiga hapo kesha, kumbe kesha ndio huna manze.
hakuna kesha bana.
Kesha ulikuwa na hapo crusade mbaya.
Mbaya. So
Ilikuwa crusade ina run for how many days hivi?
haikukuwa ya, ilikuwa ya one day.
Ilikuwa one day.
Ilikuwa ya one day. Sasa unajua walikuwa wana nini tu hivi. Mimi sikuwa rada yao yote. Mimi nilikuwa nimeona tu hapo wanaomba omba hapo wanaimba. Nasikia tu bana hizo, unajua hizo ngoma zao zina nini pia na mimi pia kama msanii.
Ukasema tu uende ukule neno kidogo. Zinakuguza mbaya.
Nasikia bana naimba tu. Usabu usituke kitu kingine unaimba tu.
Hiyo ni shida. Shida ikikuguza mazee walai, injili uingianga, injili kuanga tamu. Ai.
Yaani paka unasikia tu yani roho yako iko tu hapo.
Unafeel hapo sasa umepata peace kidogo.
Unasikia tu bana, yani unasikia tu yani uko tu kila kitu iko sawa. Yeah,
So ukawa join.
yeah, venye nilikuwa tu nimekaa kando tu.
Ilikuwa big, watu walikuwa wengi sana.
Watu
Ama sio zile zinazikuwa watu wengi, zilikuwa zile unaweza notice watu.
ilikuwa unaweza notice watu walikuwa tu wachache tu.
Oh, ilikuwa ile oh, watu wanajuana sana.
Ni hizi tu by the way crusade hizi za kando ya barabara.
Oh.
From hapo sijui kuna pastor fulani akakuja. Hiyo time pia unajua sikuwa hivi, nilikuwa nimeweka dread zangu za Moto D.
Ulikuwa msanii, ulikuwa mtu msanii.
Dread zangu za Moto D. Nasikia naona jamaa anakuja hapa ananiongelesha. Ati ni aje? Nikamwambia tu poa.
Bila huku umemtaja, huku umeinua mkono hadi Alikam tu direct kwako.
Wewe unasema aje? Mimi hata venye nilikuwa naomba, sikuwa hata ati naomba ati mtu anotice ama ni aje. Ah ah.
Ni tu feel utulie tu kidogo, utulie upate peace.
Mimi nilikuwa kwangu tu, unaona kitu kama hiyo. Na nasuka tu bana, jamaa anakuja na anatoka huko kwa crowd anakuja. Mimi nilikuwa kwanza nyuma.
Akakam tu kwako direct.
Nyuma. Nyuma. Jamaa anakuja tu direct, naona tu jamaa anakuja tu direct hivi ananisalimia.
Ai, hakugotea hadi huyo msema na wewe ndio alikuwa mtu wa kwanza kusa.
Bana nakwambia jamaa alipitia watu wengi, nakwambia Mungu akitaka kukusaidia anaweza kukusaidia kwa njia zote. Ni mwaminifu.
So umetulia hivi mazuri na tu mkono wa Yesu unakuja.
Jamaa ananiletea mkono. Bana imeshinda hadi kukataa kusalimiana.
Ukashikilia.
Nikamsalimia. After kumsalimia sinadhani tu jamaa amesalimia tu mambo zake.
Aende zake, aendelee kusalimia wengine wa nyuma.
Unaona? Anaona jamaa anazidi tu anataka kunijua zaidi.
Nimedhani anazidi anataka kunipea hugs.
Jamaa anataka kunijua zaidi.
Huku Aziraja alianza kubonga naye hivyo.
Jamaa akaanza kushika mkono hivi, mkono.
Yeye ndiye alikuwa the main pastor na preach huko mbele.
Hapana. Alikuwa tu among of them.
Oh, yeah.
Jamaa akanishika mkono akaniita kando. Akaniambia
Hivyo tu.
unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Baraka. Na uko na simu? Nikamwambia simu niko nayo.
Mtu aniulize hivyo, the second thing is pastor usikuwe mwizi.
So akaniambia chukua namba yangu.
Unataka kuniibia simu ni?
Mimi nikachukua namba yake. Akaniambia nipigie nipate namba yako.
Hapo hukujamwambia anything.
Mimi sijaongea na mtu, sijaongea na yeye anything. Sikuongea na yeye.
Hiyo time dread zako ziko open ama umezifunika?
Nilikuwa nimevaa kofia lakini zilikuwa zime overlap.
Oh, zimeanguka.
So jamaa ananishow nipigie. Nikamwambia sawa. Nikampigia akapata yangu. Kupata yake, jamaa akaniambia si utakuja church on Sunday. Nikasema church on Sunday tena.
Alikuwa na hunt hapo hivyo, ana hunt.
So unajua from hapo nikamwambia siku promise anything though, but nilimwambia tu wacha tutaona.
Tunaona.
Jamaa akaniambia sawa. Kufika usiku jamaa ananipigia, ilipata kama siku hata na shilingi. Siku hata na shilingi walai. Nilikuwa nimesota mbaya. Jamaa ananiambia bana uko aje? Nikamwambia niko poa. Umekula nini? Nikamwambia tu ukweli bana. Nikamwambia bana mimi naye.
Sijadishi wala. Hiyo time ulikuwa wapi?
Mimi sija hiyo time nilikuwa ilipata kama sasa nilikuwa homeless.
Oh, ulikuwa homeless. Alikupigia usiku.
Usiku. Hiyo siku sasa ilipata kama niko Kondele.
Ulikuwa ulikupata. Umetuliza tu hapo na watu wanapiga biashara tu.
Nimetulia tu pale chini ya flyover pale. Mchana ifike.
Manzi uanze shughuli za mchana.
Nione venye mchana inakuwa. Juu home pia naona bana mimi siwezi rudi home.
True.
Nitaanzaje kurudi home sasa?
Watu wanajua ati imekuwa ngumu.
Nitaanzaje? Nitaanzaje? So jamaa akanipigia, jamaa akanitumia 150.
Alikuwa amekujenga mbaya.
Venye nimemwambia tu jamaa ati sijakula kitu. Akaniambia sawa. Aya, wacha nione.
Bado hiyo time bado hajui story yako yote, hajui anything.
Jamaa
Ni kitu alifanya tu ni kukusalimia na kuchukua namba yako na hivyo.
namba yangu hivyo. Nasuka 150 naingia kwa simu. Sikuwa na expect pia hiyo 150 naweza ingia.
Ulijua tu ulisema tu
Mimi nilijua tu bana leo na ni njaa, wacha tu mimi nikuwe tu hardcore, ikue hardcore tu ikue.
acha uikule kimwanaume.
Ai, naona 150 inaingia. Kuingia. Unajua kuna raha fulani yani unaingiza pole pole paka
Unajua hii 150 imeniokolea hii manze. Hii nitaipiga hesabu mbaya.
kwanza una feel hiyo kwanza na feel sonko mbaya.
Unafikiri utaikula mdogo mdogo hadi idede.
Kwanza hii niliona tu bana hii kwanza sapa naanza leo saa hii na hii itaisha tu kesho.
Una divide kidogo kidogo.
Next day ilipata kama bana ilikuwa on Saturday. On Saturday pia ikafika kitu kama saa 12 jamaa amenipigia tena. Bwana Yesu asifiwe.
Alikuwa anakusomea mavasi nini ndio?
Hapana. Jamaa alikuwa ananisalimia tu Bwana Yesu asifiwe. Akinisanisalimia hivyo hakukuwa anazidi mambo mingi, ananiuliza tu uko aje nini. Jamaa akaniuliza bana, leo uko aje? Nikamwambia mimi niko fresh, niko tu sawa. Nashukuru tu. Jamaa akaniambia bana, kwani umepika nini? Unajua sikumwambia hata mimi niko homeless na hata nyumba.
Hiyo homeless hujamshow bado.
Sijamwambia anything.
Ulikuwa tu na kasimu hiyo base yako tu na unafanya mambo yako.
Nimekuwa nimetulia tu.
Hauna na bag.
Eh?
Na bag ya ama uko na bag.
Nilikuwa na bag. Haya. So unajua ilipata kama ni sasa nilikuwa na nguo tatu. Hizo nguo tatu ndo nilitoka nao na So unajua hizo ndo nacheza nayo na rada hivi.
Nayo. Unacheza nazo na zibalance.
Jamaa bana akanitumia tena so hiyo jioni.
Una feel tu ni God ana come through design nyingine tu.
So bana ikabidi tu hiyo day. Hiyo day bana nilienda nikaomba tu vizuri, nikaomba tu bana, nikasema tu Mungu bana nisaidie, mimi sasa sijiwezi bana. Hii na mimi nimefika mwisho, hii sijiwezi.
Umefika mwisho jo.
Juu nikisema bana mimi naweza, hii naye nitajidanganya tu.
Ninaona kudanganya.
Juu naona bana kitu anything yenye nimetegemea inatoka. Nikijaribu kuhold kwa kitu ati nimetegemea, hiyo inatoka. Unaona? Nikijaribu kuhold kile inatoka. Yaani vitu zinafanyika tu kiniujiza sasa.
Umeacha sasa God akulinde sasa.
Nikasema tu bana wacha nijiachilie bana, vitu zikuwe tu venye zinafaa. Aya, ikafika Sunday. Sunday jamaa akanipigia asubuhi 6:30.
Ni day hiyo ndio day yao na wanaomba hiyo ya.
Jamaa akanipigia. Sasa nikamwambia poa. Si unini ukuje church? Nikamwambia naye church iko wapi? Akaniambia bana church iko hapa. Akani direct venye place church iko. Nikamwambia sawa. But siwezi fika huko sasa, niko mbali kidogo.
Wewe ndio kamshow hivyo.
Nilikuwa naleta tu excuse. Yaani unajua niko na dread na pia church manze.
Oh, una true.
Unaona? Nataka sasa naona tu hizi naye itakuwa noma.
Hapo ilikuwa imemaliza like how many days before meet?
Huyu jamaa ilikuwa kama around 3 days.
Or 3 days, eh?
3 days, yeah. Yeah.
Mli meet midweek alafu Sunday sasa ikafika.
Ikafika. Jamaa kaniambia bana, wacha basi nikutumie fare ukuje from hapo place huko mpaka hapa inaweza kuwa do ngapi?
Kuja.
Nikamwambia tu ni so mbili. Nikasema tu yenye nilijua tu yani nilikuwa nataka tu yani ku avoid hiyo kitu yani hata kama fare situme sasa nisiende.
Utakula manze, hii ndio kitu. Ndio usiende. Ikwe mingi asema hiyo haezi tuma sasa.
Sasa tuma jamaa ndo nani?
Akatuma 3 so.
Tiso. Tiso bana. Ilinishinda kumdanganya yani mimi nilistuka tu nimepanda nduthi niko church.
Ukapanda gari ukaenda church.
Kufika church mimi pia nikaenda tu.
Na Madrid bado umezivaa kofia.
Niko tu na hapo kwa Madrid. Jamaa akanipigia, nikampigia jamaa nimefika hapa juu sikuwa najua hizo protocol venye vitu zinakuwa. So unajua pia
Huko huwezi enda ukae chini uanze kusikia injili.
unajua huko pia kuna venye vitu zimepangwa.
Wana run vitu.
So unajua at least ukipata mtu anakudirect pia at least mwenye anakuelewa juu yeye naye alijua bana huyu jamaa anakuja hapa na ni mtu ako na trade, ni mtu ako hivi.
Sasa hata kuguide kwa urahisi ufeel at home tu.
Unaona kitu kama. So venye nika jamaa akani show wacha nakuja, akakuja akanipick, tukaingia church. Kuingia church mimi nikaenda nikakaa huko mwisho.
Ni mambo.
Aya. Nikaenda nikakaa mwisho. Kaa mwisho kuna tu venye pastor alikuwa anaomba tu hapo bana, omba, mimi pia
Alikuwa spiritual mbaya.
na feel tu bana, kumbe huku ndo inafanga nikue bana. Na feel tu bana niko huru fulani.
Ulikuwa tu solo tu umekaa hapo hivyo.
Unajua uko kwa church lakini una feel tu uko peke yako kwa church. Unaona kitu kama hiyo?
Yeah. Juu unajifikiria tu yani bado.
Unaona tu bana uko peke yako. Dakika kidogo bana stuka mama fulani anatokea. Anakuja ananipea sadaka ya thao.
Sadaka.
Ya thao. Na sikuwa na bana
Akakupea ndei lipa. Lipa. Nataka uingize.
Unajua kwanza first round, unajua first round ilipita ya kusanya sadaka.
Hapa anakuwa amenipiga noma je.
Unaona sasa unajua kuna ile nyingine ya sijui ya Chel kwa mapara.
Kuna sadaka mbili.
Kuna ile ya kutoa sasa hii sadaka. Alafu kuna ingine, kuna sasa ile yenye unatoa tu yani ya kuongea na Mungu sasa.
Type.
Unaona? Unaona?
Huyo pastor si akichase the bag hiyo Sunday moja ako sawa bana. Yaani mnatoa sadaka mara bwegze. Mnatoa ya sadaka kwanza, sasa tutoe ya maombi ya karibu na Mungu. Hii sasa inakufikisha kwa sasa akakupea thao.
Kabisa kabisa.
Sasa hii ya kwanza
Hukutoa shit.
sikutoa any.
Lakini ulikuwa na katriso fulani ulikuwa umerusha umecontrol. Transport kutoka hapa hadi huko ilikuwa dongapi?
Nilikuwa nimebaki na so mbili. Na unajua hii so mbili pia na budget nasema tu bana, hata at least nikitoka hapa, at least bana sikia maubao maubao niingia pale kwa mama nani nianze zangu.
Hii ndio food jo. Utadish. Dish.
Unaona? So unajua round 1 ikapita. Ya pili kupita, huyu mama nastuka bana, mtu ananigonga hivi na ananipea thao.
Nakutap. Sawa. Eh.
Hey, nikasema bana, kwani hii ni gani? Kwanza hakunipea. Alituma boy fulani wa nini hapo, boy fulani hapo ni hao ma guidance. Akatuma akanigonga hivi.
Alikuwa mama wa kuomba ama mama tu kama mwana ameattend kanisa?
Ule sasa kuna cheo hadi kwa kanisa.
Oh, akona cheo.
Ni bibi wa nini? Bibi wa bishop.
Wa huyo jamaa bibi wa bishop.
Bishop. Sasa unajua akatuma boy fulani akakuja akaniambia, huyu boy, I don't know man.
Alikuwa nakujua aje?
I don't know.
Oh, hapo anajua haya.
Sikuwa nimejua any shit.
Oh, bado ni vitu tu zina flow tu hivyo tu.
Mwenye nilijua ni huyu jamaa mwenye alinipigia akanileta kwa kanisa.
Ni wewe
Venye alinileta kwa kanisa, yeye pia akaenda kukaa tu mbele huko pastor.
wa kufanya mambo yao sasa.
Mi pia venye nikakaa huku nyuma, niko tu hapo hivyo naona tu program iende, mambo ziishe, kila kitu ikuwe sawa sawa. Lakini from hapo nilikuwa na feel tu very blessed, very blessed.
Au una feel poa tu yani.
Nasikia mtu ananitap hivi na akanipea thao. Akaniambia mamako amesema utoe hii sadaka. Nikasema mamangu.
Utoe thao.
Mamangu.
Ukashangaa hapa mama Deni, yupi jo?
Mamangu. Unajua kitu hiyo kitu
Au ukakuwa shock tena na your mama aje.
mama.
Akupea thao kweli?
Bana thao moja bana yenye imekauka bana.
Ukache.
Nikashangaa but venye ilipita hivi nikatoa hiyo thao.
Ukatoa hiyo thao?
Nikatoa.
Ama walikuwa ni kusoma rada?
Unajua kuna zingine hata bana hata hiyo thao bana huwezi sunda.
Alikuwa amekupea hivi thao akasimama hapo toa thao.
Hapana, hapana. Hapo akaenda zake.
Akaenda tu.
Na kuenda hivyo mwenye alimpea hiyo thao sikujua ni nani, na mwenye alileta hiyo thao pia sikuwa nimemjua. Unaona kitu kama hiyo?
Ni boys alileta.
Venye alileta akaenda.
Akaenda. So ukabaki wewe na thao, wewe na thao. Hakuna mtu hapo karibu anajua umepewa thao.
Hakuna.
Na ukatoa thao.
Ikabidi sasa unajua kuna zingine unastuka tu umetoa tu.
Ai! Unaweza toa thao?
Eh, tauba.
Na after hiyo life usitoi thao. Hata hiyo kutoa ndio naogopa tu nitafanyia hivi tu mocha nikule idha.
Bana kuna vitu zingine bana, yani mpaka hata huwezi fikiria kusunda hiyo thao.
Bro.
Huwezi bana, huwezi fikiria. Kuna vitu zingine mpaka unasema tu hii wacha kwanza hii sadaka si yangu. First of all, mwenye amenipea sijui ni nani.
Acha nitoe siku imetuma mambo ingine.
Sasa si wewe umeona amerelate life yake na ile ya Job.
Sasa nilikuwa najua ni mambo ya God ina happen hapa hivi.
Sasa
Hii ni God jo. Oh, ni kama ile story ya jo kiboko itakuja sasa ni noma.
nasema tu akisunda hii anakumbuka tu yule mtu aliambiwa enda kwa hii nchi, yeye akaenda kwingine, akamezwa na samaki.
Akapigwa kiboko zake. Hapo kwa hiyo hesabu. Sasa ulikuwa una flow unaona tu hizi vitu zina happen, hizi ni spiritual, hii ni Bible inaendelea.
Bana kwanza unajua mi before nini, unajua sikuwa naenda church but nilikuwa nasoma Biblia. Unaona? Sasa unajua hizi vitu venye zina run, naona tu hii ni Bible tu, hii ndio inafanyika kwa maisha yangu.
Ukatoa tu hiyo thao hivi.
Nikatoa hiyo thao. Venye nilitoa hiyo thao, unajua vitu zilianza ku nini paka maombi ikaisha. Maombi kuisha, si mi pia ule jamaa sikumuona tena. Unaona? Ule jamaa sikumuona tena. Mi unajua venye nilimaliza maombi hapa unashindwa hata unaweza relate na nani, ongee na nani.
Unaenda wapi eh?
Unaona kitu kama hiyo? Ilibidi tu nitoke tu niende zangu mazira zangu.
Zako.
Ilipata kama sasa kesho si ni Monday. Mimi si nimetulia tu tao, nimetulia tu ikaisha.
Haukuongea naye after service, haukumuona.
Sikuongea naye.
Ukatoka tukarudi mambo zako.
Mi nikaenda tu mambo zangu. So on Monday akanipigia. Kwani jana uliendaje huku nini? Huku kuja? Nikasema jana naye venye nilini mimi pia nikajifanya tu nilikuwa nimeenda kwa shughuli fulani. So ndo maana sasa siku nini. Juu hiyo time hata sikuwa nimemwambia chochote na nashindwa venye nitamwambia.
Lakini ushaanza kukua kuplan ndani yako utamwambia hiyo story.
Unaona?
Ulikuwa usha feel utamshow hiyo story.
But sasa nitaanza aje kumwambia huyu jamaa hivi hivi hivi.
Unajua hivyo utaanza.
Sasa on Tuesday kumbe walikuwa na Nini maombi pia on Tuesday pia. So ikabidi sasa akanipigia. So kuja church. Nikaenda church.
Sasa hizo ulikuwa unamsikia sasa mbaya. Akisema kuja crusade unakaa.
So Anakam. Juu pia naona bana in another side bana yeye pia Mungu anamtumia kama provider in another case.
Kusaidia kiplani na vitu za.
Kufika hapo naona bana wanaita bana watu wakuje wafanye testimony.
Walai, walai.
Nilipata kama bana hii usiku pia bana niliona changamoto kwa street hapo Kondele.
Hebu tuguzie hiyo. Nini ilihappen? Hiyo na hiyo previous night hiyo. Ulikuwa umekipata kwa street.
Hiyo day bana unajua pale
Ulilala base ya mtu mwingine pale analalaga hapa. Ulipata place off ukasema acha nitulie tulie hapa.
unajua pale
Kumbe ni ya jamaa anakasirikanga jo.
unajua pale Kondele.
Nini ilihappen jo?
Unajua pale Kondele ni shughuli. Unaona? Ilipata kama kuna malaya fulani sijui
Tupe story.
akakula pesa ya jamaa na karuka jamaa, unaona kitu kama hiyo. So unajua wako kwa ile marakati wanabishana bishana.
Malaya alikula pesa ya jamaa fulani. Na akaruka, alikula aje pesa? Si nadhani mtu ndiye anaweza kula pesa ya malaya jo.
Unaona sasa ni kama unajua ni kama malaya alisema ako na nyumba.
Unapiga shughuli ulipi.
Unaona? Sasa akamwambia huyu jamaa, we tuma do kama fulani kama hivi, mi ni seti vitu hivi, we ukikuja tu ufanye mambo zako.
Oh, yeah.
Unaona? Sasa kufika hapo sijui ilikuwaje. Huyu malaya pia sijui nini ilimleta kwangu.
Umtetee.
Unaona? Sijui nini ilimleta kwangu. Huyu jamaa
Kwa harakati ya kuvurugana na huyo jamaa.
si huyu jamaa hakukuwa amekuja.
Oh, mlipatana tu mkaanza kuvibe.
Amenipata tu hapo hapo chini ya fly.
Place yako ya kutulia eh.
Nimetulia tu, akakuja tu hapo akaanza mambo zake.
Mkuvibe tu. Mambo zake ni kusema nini?
Kukuja hapo kwanza akaanza kununua kahawa, akaanza na kununua kahawa, akaninunulia kahawa. Tunakunywa na yeye hapo.
Mastori tu.
So unajua mimi pia nashindwa, huyu dem simjui first of all. So unajua tuko na yeye, tunaongea na yeye, lakini na feel bana, yani ako kwa yeye pia ako kwa pain fulani.
Au pia ako depressed tu.
Ananishow mashida zake. Na solve shida zake hapa, nampea ma options.
Unajua pia uko na shida hapo mbaya.
Na mimi pia unajua
Sasa umpei zako, unasikiza zake ukimsaidia kusolve.
unaona? Najaribu kumsolve shida zake atulie.
Atulie jo, atulie.
Naona bana jamaa fulani pia anakuja hapo. Si ni huyu, ni huyu.
Alikuwa solo ama alikuwa na mbogi yake?
Alikuwa na boy wake fulani, si ni huyu, ni huyu, si ni huyu ndo Karo. Ni huyu ndo Karo.
Wewe uelewi story.
Sielewi bana.
Umetulia, umenyamaza tu, Karo ongelesha.
Mimi sina shit yoyote. Nastuka bana, anaanza tu kuanda Karo. We nilikutumia do, umeanza kunipeleka hivi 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 hivi. Kumbe jamaa alikuwa ameweka chupa ya nini?
Ya tei.
Ya tei hapa nyuma ya nini?
Kwa mfuko.
Kwa mfuko yake. So unajua naanza naona anaharass dem mbaya.
So umetulia mama.
Anaharass dem, anataka do.
Kando yako anamvuruga mbaya.
Anataka huu nini?
Ampe pesa yake.
Na imepata kama huu dem pia.
Na yeye ashanunuliwa kahawa.
Wewe pia umeshanunuliwa kahawa, sasa unafaa wewe ni muscles.
Huu dem huu dem pia amesha
Alishapewa kahawa ndio sasa vitu ikitoka hapa isikuli kunywa kahawa bure hapa. Hii kahawa ndio upigane.
Unasema wewe man.
Unitetee jo, eh?
So unajua ameshaninunulia kahawa hapa.
Ana expect kahawa ifanye kazi sasa. Kahawa rada jamaa wa kahawa jo. Ile kahawa ishatengeneza strength.
Maze. Sasa unaona na mi pia sijui shit yoyote.
Wewe uelewi shit.
Na unajua sasa naona anahandle dem vya anaharass.
Vibaya. Boys wake amesimama hapo kando, jamaa fanya shughuli.
Ni kama ushapata kama kitu kama hiyo, kama dem wake fulani. Na huyu dem pia amesha open up, amesha ni show bana mimi naye. Mi amesha ni show hadi kazi yenye anafanya.
Yeye upige hiyo shughuli.
Na though haku ni show story ya huyu jamaa venye alikula do ya huyu jamaa, but alinishow story venye yeye kazi yenye na mi pia nimemchukua tu kama sister.
Hakukuofa. Alikula do yake. Yeye upiga mboka.
Sikuwa hata na
So ulikuwa na feel tu story yake kumadvise.
kumadvise tu, kumsaidia, unaona vitu kama hizo. Kufika naona bana huyu anahandle huyu dem vibaya sana. Nikamwambia tu bana, ni aje bro? Kwani huyu dem alikupea ni do ngapi yenye huyu dem ako nayo yako? So unapata kama mimi pia already nimeshaingia kwa sanga.
Ingizwa kwa story sasa hiyo kuuliza.
Unaona kama hivyo, nimeingia kwa sanga, unaona?
Uliza tu hivi akakupea yako tu ama.
Jamaa akaniangalia tu hivi. Kuniangalia tu hivi, jamaa akatoa chupa. Jamaa akanigonga na chupa.
Walai, hakubonga hata na wewe mara mbili.
Kwa jamaa alinigonga na chupa. But eh?
Ya kichwa ama? Ya kichwa ama ya wapi?
Alinigonga, alikuwa anataka kugonga kichwa.
Ukahata, ukaweka mkono.
But ilipata hapa. Unaona, ilipata hapa. Kupata hapa, hiyo chupa ikapasuka. Unaona?
Ukafunguka ama?
Sikufunguka. Venye ilipasuka bana, sasa jamaa akaona tu bana mi pia yani hiyo time sikuwa nimeogopa anything.
Auepi. Oh, shida ilikuwa imekuchapa, ulikuwa ready kudead.
Hardcore. Hardcore.
Ulikuwa wewe ni dead.
Unaona? Sikuwa nimeogopa anything. Unaona kitu kama hiyo. Sasa jamaa venye aliona nikasimama, jamaa akasema bana, huyu dem sitaki story zake.
Sasa akakupiga chupa ukasimama.
Sasa akaanza sasa anataka kulenga.
Na amepiga na chupa mtu different.
Juu huyu dem sasa sitaki story zake. Wewe sitaki story.
Double wake amesimama tu anaongoja.
Amesimama tu. Jamaa alienda. Kwenda huyu dem akaanza kuni, huyu dem alinishukuru.
Hakupea pudesh.
Huyu dem akanitumia punch. Wewe unasema nini?
Ama ni aje mazejo eh?
Hapa alifaa shughulikiwa.
Ah, unamwambia tu nienda nipe bana nitulie.
Akanitumia punch. Akanitumia punch. Mi unajua pia
Akakutumia punch hapo live live.
akanitumia punch.
Jamaa ameenda TV transaction.
Jamaa sikumwambia hata mi nataka do ama nini nini, anaona tu bana. Hata sikuwa nimebonga na yeye hata
Ulikuwa umejam umetuli sasa.
sikuwa hata nimejam. Juu mi pia sasa nilijua huyu dem alishanipea story yake, though hakunipea story ya huyu jamaa.
Ya kuibia huyu jamaa.
Na mi pia sikuwa na interested na yeye hapa ni aje. Mi nilikuwa nataka tu ni advice, si ndio, ni mimi niende zangu ama amalize story zake aende za.
Wewe ulikuwa na mambo yako tu. Upate company tu. Aende zake.
Dem akanitumia punch hapo.
Kipanchi kikafuata tu rahisi.
Kwani alipewa pesa ngapi? Alikwambia alipewa
Alikuwa amewakon pesa ngapi?
Ni kama alikon ule jamani 8K, ilikuwa 8K, 8K.
8K. Hiyo ungeomba hadi pudesh wala.
Unaona?
Ungeambia tukate room bana. Ah, 8K unipe 500 solo man.
Sasa
Na mimi ndio nimepigwa chupa msee.
unaona after hiyo ule dem akanishow, ati akaanza kunishow ati wewe unafanya nini hapa?
Oh, udem.
Akaanza sasa kuniuliza sasa maswali zangu sasa.
Oh, mlirudi tena mkakaa tena chini mkaendelea na story sasa.
Si unajua alipata kama mimi nimechill. Wewe jamaa amenigonga na mimi pia sijaboeka.
Some uko tu on tu.
Si yani niko tu yani zangu nimekaa mtu.
After kukuchapa kipunch mkarudi kwa mastori sasa.
Paka
Ukatulia, roho ikatulia, ukarudi kwa
ananiuliza sasa wewe unafanya nini hapa?
amepewa punch ya kutafuta Brufen.
Punch na lazima utulie kidogo kama zile life ilikuwa imeguza hiyo design.
Ameambiwa ende utafute Brufen mzee.
Kuja Brufen, kuja Brufen. Walai, walai.
Sasa ananiuliza unafanya nini hapa? Nikamwambia mimi naye nilikuwa nimetulia hapa, kuna venye siko sawa. Nikamwambia siko sawa, kuna venye sina keja, sina nyumba. Nikamwambia tu hivyo kweli.
Au kama Juli shajua ni mtu pia kuna shida zake. Acha nimpe pia zangu nini?
Nikamwambia unajua kuna vitu zingine unasema tu wewe acha tu yai kwetu. Nikamwambia tu mimi naye sina keja. Ati huna keja? Unajua yeye anashangaa sana ati sina keja. Nikamwambia sina keja, mimi naye sina keja. Nilikuwa na keja but kuna landlord alinifungia mlango, nikamshow tu hivyo. Landlord alinifungia mlango. Akaniambia kwani alikuwa anataka do ngapi? Nikamwambia nilikuwa na bili yake mingi ni around 10,000.
Ikabidi umwachie keja. Hizo ni story ulikuwa na create tu.
Juu already sikuwa nataka story mingi, yani nilikuwa nataka tu at least aende. Yeye pia ameinsist hapa na pale.
Oh, at least apate story yako pia kidogo tu aende.
Aende zake. Juu mimi venye nilikuwa najua venye nitamwambia sina keja atanilenga ama ataenda zake.
Zake.
Yeye pia kuzidi tu hapo akaniambia si basi niko na mimi naishi hapa Lolwe, si tunaweza enda basi ukeshe basi kesho we.
Ah, kumbe ulikuwa na happy ending.
Sasa
Hapo okay, tuendelee. Ai, kipaji kimefuata na Brufen. Ah, akakwambia naishi Lolwe. Sasa lazima mkateremka kwenda Lolwe.
so unajua mi pia niko ngumu ngumu juu already nimeshapitia shida sanga ingine hapa.
So unajua kumfuata pia Lolwe huko pia si rahisi.
Ulikuwa unapiga mahesabu bado.
Naona tu bana, hii nayo inaweza niua bana maybe.
Na sasa enda kumalizia vizuri sasa.
Juu venye mi pia naona tu life yangu iko na mashida shida.
Inaweza kuwa ni shida ingine tena.
Igonge tena. But kitu inaniambia bana, we enda tu.
Wewe enda naye.
Juu sikuwa nimeogopa anything. Nikamwambia bana basi tuende. Haya. Tukaenda tukafika, nikapata bana ghetto yake imepoa mbaya.
Nini imepoa?
Ghetto yake bana ako na vitu karibu venye vitu kama yani na vitu zenye ako nayo ni kama zenye nilikuwa nayo kwa ile life yenye nilikuwa nayo.
Oh, ako na vitu fine kwa keja. Oh, ni dem alikuwa manapudesha ameuza. Ni mtu result unaona kwa keja ako na vitu.
Bana jamaa naona bana hata screen bana imeshinda hata ile yangu yenye nilikuwanga nayo.
Ni bigi. Ukajua huyu mama ameuza. Huyu mama ameuza hii samo.
Huyu mama naye man. So venye nika nini tu venye nimekaa jo sikuwa yani ni sikuwa na hakuna kitu ilikuwa inaweza ni impress kama material things sasa.
Ukafeel at home. Ulikuwa unafikiria vile life yako ndio itachange. Hiyo ndio kitu unafikiria.
Unaona kitu kama hiyo. So hazikuwa yani nilikuwa nimeona tu although amepoa lakini sikuwa niko na hata yene aiga yani sijui nini.
Sasa hizo vitu zake ziko zinakubamba tu. Ni vile tu ulishanga tu. Huko na mwenzi.
Nikaenda nikalala tu vizuri, akanifunika vizuri.
Vizuri hapo ulidozi fit.
Vizuri, akanifunika tu vizuri. Ye pia akaenda ka nini tu juu ile yake ni two bedroom.
Ah, akakufunika vizuri akaenda rada. Hii punch si ungenunua Pudesh.
Akaenda katu.
Ungeona hii thriso.
Azi kuna
Unaona hii thriso? Hebu nichape kitu.
unajua bana mpaka unajua by the way na but kitu naweza sema alikuwa na so unajua mimi nikaenda kwa bedroom nyingine, yeye akakesha kwa ingine.
Alikuwa ni kitu bedroom. Akakuserve tu vizuri hiyo.
Vizuri. Kwanza alienda akapika hata hiyo time, akapika mpaka tukakula na yeye hapo. Tukakula na yeye vizuri. Nikakesha. Ikifika asubuhi mimi nikamwambia tu mimi naenda zangu.
Zako.
Akaniambia sasa unaenda wapi?
Alikuwa ashaanza kutambua tambua kiplani rada ama ni aje?
Juu sikumwambia anything, apart from yenye nilimwambia mimi sina nyumba. Sikuwa nimepiga na yeye story yani yani jui sana.
Oh, hajui story yako yote.
But alikuwa na feel tu amenitrust. Ushapata kitu kama ana feel tu bana amenitrust tu.
Oh, alikuwa tu amekutambua tu.
Juu kuna hata nini venye alikuwa ananitoka, anatoka ameniacha hadi kwa hiyo nyumba yake kutafuta manini mavitu zingine za breakfast. Na ana feel tu ana feel tu ako tu sawa.
Ah, huyu hawezi mtoka.
Venye alirudi, so sijui ilikuwa test kama nini. Ananiambia kumbe we ni mtu mzuri.
Hiyo time bado Madrid uko nazo kwa msanii msanii bado.
Venye nilikuwa nafikiri. Nilikuwa na bado sikuwa nimetoa dread, nilikuwa nimekaa kwanza nimekuwa nimepoa vizuri though.
Hiyo time ulikuwa as in ulikuwa na kama msanii msanii huja change sana bado. Oh, ulikuwa tu fit tu.
Nilikuwa tu sawa. Nilikuwa tu sawa though mwili ndo ilikuwa imekonda juu.
Ushaanza konda keroma siku mbili huja dishi vizuri hapo.
Manze, manze, manze. Tuka nini tukaunda breakfast but mi nilitoka. Venye sikuwa nataka kukaa na yeye though much juu sikuwa unajua kuna vitu zingine hujui hata mtu amemake aje hata kama unajua amefanya aje ndo apate hizo vitu zake.
Haukutaka naye. Huko na mfeel ile vida. Hizo vitu.
So unajua pia si rahisi ukae na mtu mwenye hujajua venye amejenga vitu zake pia.
Ya ujui.
So nilienda zangu, ikipata kama hiyo next day ilipata kama ni church.
Hiyo time huyo jamaa amekushtua u come through.
So venye ilikuwa church akanistua nikaenda tu church hapo. Kwenda church hapo ndo ikafika time ya testimony.
Oh, ilikuwa by the way umeshangaa tena rada leo ni day ya testimony. Kulikuwa na watu wanapitia shida wengi hiyo day. Kulikuwa na watu wengi wanapitia, unajua watu wa testimony, huwezi kuwa na testimony na hujapitia shida. Testimony unasemanga kama shida ishakuguza.
Sasa unajua hiyo time nimeenda bana hapo. Na nasikia bana watu wanapiga piga ma testimony hapo, wanachapa ma testimony. Mimi pia nasema bana, wacha tu leo bana at least bana niseme hata testimony ingine bana.
Uchape testimony.
Kumbe kupiga tu testimony tu hivi kumbe imeenda ikaguza ule mama tena.
Ukaamua tu. Ikakuwa viral, yako ikakuwa strong. Ukicompare testimony zilipigwa, yako ilikuwa strong.
Ikaenda ikaguza ule mama tena mwenye alinipea thao.
Mnalirusha thao. Ulikuja kujua ni mama yupi alikupea thao?
Si Hadi leo sijui ni mama gani.
Oh, ulisikia kadhao kengine kamekaa tena. Ati oya oya. Dhao ingine.
Sasa hiyo day akaorganize tena. Akaorganize tena. Nipewe nyumba.
Ah. Ah.
Akaorganize sasa nipewe nyumba.
Huyo huyo mama.
Huyo mama.
Aliorganize aje? Aliorganize aje?
Alipigia, si venye nilienda hapo nikapiga testimony. After testimony sasa ule pastor kusikia tu hiyo, kumbe yeye pia ilienda ikamguza.
Ilimguza sana. Hivi uliangusha testimony moja hivi. Ni ile watu walikuwa quiet for your moment manze.
Yaani ikaguza hadi huo pastor. Akasema huyu jamaa kumbe mimi nadhani anasikia vizuri, kumbe huyu jamaa hivi ndo mpaka ananisema
Ameteseka man. So ukawachapia story yote.
anani sikupiga story yote.
Uliguza tu kidogo lakini ili make nimba.
Nilimwambia tu bana, mimi naye Mungu ameshanisaidia tangu nikose nyumba, niko homeless. Mungu ameshanisaidia sana, nataka nimshukuru tu kwa kila kitu yenye amenifanyia. Hata jana jioni karibu niuliwe Kondele, lakini Mungu amenisaidia.
Oh, sasa ile story ya jana ikafanya testimony ikakuwa strong.
Unaona kitu kama hiyo?
Juu dent iko hapo unaweza toa hivi uonyeshe dent.
Paka si ilibidi nikashow juu huyu jamaa venye aligwara hivi.
Oh, ulishow dent. Ukitoa testimony ulionyesha.
Paka nikasema ba Mungu ameshanisaidia sana. Jana nilikuwa nasaidia makahaba fulani kwa sanga fulani but ikani nini hivi.
Nikakuingiza kwa noma ingine.
So mi nashukuru tu Mungu, nataka tu Mungu tu anipe tu at least hata ka nyumba, ni at least shida kama hizi sana, but nashukuru Mungu.
Zisikupige man.
Kumbe hiyo ikaenda ikaguza watu, guza wasee bana.
Ikaguza, iliguza wase.
Ule mama
Akarusha dhao.
hakurusha thao. Kwanza akaenda aka organize tu venye nyumba nipewe nyumba. Venye alienda aka organize, mi pia nastuka tu mtu anakuja ananiita tu kuja ukae hapa chini. Chakula imesha.
After testimony.
Chakula imeshaiva.
Ai, ukashangaa chakula ishaiva manze.
Na bana wala leo nakujanga church na naenda
Kumbe watu kula hapa. Ukashangaa kumbe yale watu kula manze.
kumbe kuna DC fulani inakuwa.
Hiyo watu wa testimony ndio upewaga manze. Wake up jo.
Sasa
Ukapewa food na bado ni moto imetoka kwa nini hiyo bidhaa.
ikajaribu ikanikam zaidi paka ushapata bana vitu zingine paka hati inakuwa humble paka una hey man.
Ukatulia. Ufanye feeding sasa.
Nastuka bana, naona bana maugali inakuja hapo kama mtu kama ya one week bana, inakuja hapo kama ya one week manze.
Ufinye manze.
From hapo dakika kidogo ule jamaa ananiambia bana, panda na hii pikipiki uende unapelekwa kwa nyumba fulani.
Ukapandishwa nduthi ukapelekwa kwa keja.
So unajua venye nikafika venye unajua vitu zingine zilifa usapata ni
Umepelekwa ukikaa kwa keja.
So unajua hiyo time sikuwa na anything. Sasa unajua nikafikiria bana, sasa hii keja nitakaa aje kwa hii keja? Juu wamenipeleka kwa keja lakini wameniacha hapo keja.
Sasa ishi. Umepeleka ndio hii keja ishi.
Unaona? So from hapo ndo nikafikiria, oh, niko na mattress ingine yenye niliacha kwa ile nyumba. Sasa niende nichukue ile mattress yenye niliacha. Ni kurudi huko napata nyumba mtu ameshaingia kwa hiyo nyumba.
Ile mattress haiko.
Hiyo mattress pale haiko. Unaona? Bana sasa unajua uko kwa nyumba lakini nyumba iko empty.
Ni floor sasa. Ni ujipange.
Ujipange. Hey, ndo nikabidi bana nikasunda na manguo zangu zingine na tandikanga tu hapo. Hapo ndo Liki akakuja. Kuna jamaa wangu fulani anaitwa Liki.
Oh. Hiyo ndio mlikuja saa kuanza kupush na yeye life and stuff.
Liki alikuwa jirani wangu. Unajua sasa mimi nilikuwa hapo kama caretaker.
Oh, uliletwa mboka.
Kama caretaker, unaona? So Liki akakuja, kuja ya kwanza, yeye ndo mtu wa kwanza kwa hiyo plot kuniuliza bana
All along unaishi vifani tu, kuna nyumba lakini pale dozi ni chini.
ni chini na hakuna mtu anajua.
Kwa manguo. Oh, ni pale unaingia kama ni ile nyumba unafungua kidogo kama umetoka nje. Wasema wafiki hapo.
Nyumba tu iko tu sawa, lakini sasa unapata huwezi leta hata mtu kwa nyumba yako, na pia huwezi mwambia mtu ati uko na nyumba.
Juu hakuna vitu.
Unaona kitu kama hiyo, watu unapatana nao outside na wakiniona huko nimeng'ara, wanaona tu bana, wanaona tu bana huyu jamaa ako sawa.
Hawezi elewa story ni gani ya.
Kuna hadi day fulani bana, kuna jamaa wangu fulani nilikuwa nimezoea na yeye sana kwa hiyo life ya ingine yenye nilikuwa tu sawa.
Ya usanii nini vitu zina move.
Yeye alikuwanga MCA.
Jamaa niuliza bana, unaishi wapi?
Akataka muende.
Juu alikuwa ametoka Nairobi, saa kuja hata apoe kwangu, afanye mambo yake zingine hapo.
Ndiye afanye mambo yake ingine.
Ilibidi bana nikamwambia tu bana, mi naishi tu huko Nyalenda. So unajua kumkataza, anaona tu kama namkataa kabisa, anaona kama na
Hutaki kumhost.
Nikasema tu bana, wacha tu nimwambie huyu jamaa ukweli. Hata kama nini akuje tu basi hapa bana.
Ang'ang'ane.
Akuje basi.
Ang'ang'ane jo.
Jamaa wakakuja. Kukuja jamaa akastuka, jamaa ananiambia bana, kwani unaishi wapi? Nikamwambia si hapa.
Ishi pia wewe. Ukamwambia pia wewe ishi sasa.
Ananiambia wapi? Sina mwambia ati si ni nyumba.
Hapa ndani. Ndio umemleta kwa nyumba ile vitu ambavyo naishi hapa.
Jamaa akashangaa. But hakukuwa na option yoyote. Tukakesha na yeye. So unajua kuna mbao fulani nilipatanga. Nikamtandikia hapo.
Ukamtengenezea design yako pia design yake tu.
Vizuri tu alale hapo.
Juu ya mbao.
Hapo.
Sasa kwa mbao iko softer than kwa floor.
So me at least nikeshe hapo kwa floor hapo hivi. Nikatulia tulia hapo. So unajua pia huwezi lala. Though mimi naye nilikuwa mimi naye huwezi piga hata na story.
Ma story. Oh, hakuna.
Usapata mtu amestuka paka hakuna kitu.
Hakuna kitu anataka kuongea sasa. Anataka kesho ifike aende mambo zake.
Yaani bado anafikiria ni prank ikifika huko.
Jo, bana shaka huyu jamaa hataki kunipeleka kwake walai.
Anafikiria ni prank ikifika masaa zake wataenda
Atatoa vitu, ataenda place ingine. Hapa ni kupoapoa during the day.
Na jamaa unajua pia ni mtu amesha, unajua mimi naye amenitambua vizuri.
Ashakujua, anakutambua.
Alikutambua hata ingia keja ingine deadly afanye mambo.
Ni jamaa mwenye alikuwa akikuja kwa keja yangu anapata bana hata soda iko hapo kwa free.
Fridge ameingia amefanya mambo yake.
So unajua kukuja anapata bana, yani nimekuwa deadly deadly.
Ile imekuwa bad. Ni mbaya.
Hajakuuliza, hakukuuliza nini mbaya bro, nini ilifanyika?
By the way, hakuuliza.
Unajua kuna zingine mpaka anashindwa venye atakuanzia ati.
Sasa ulizi, anacheza tu chini.
Yaani anaenda tu na rada, lakini
Nikaa bado anafikiria ni prank.
By the way, unajua ni ile unaweza kuwa unatamani kuuliza huyu mtu, lakini unaona hii imempiga sana bana. Hii inaweza muingiza kwa vitu emotion. Wacha tu tusukume kesho the end.
Aanze kulia.
Naweza mguza hapa aanze kulia the whole night shida ku.
sasa unajua kufika kesho alikuwa na juu mimi naye sikuwa na do. Akaenda akanunua madondo tukakula vizuri. Mimi nikamwambia mimi naenda church. Anashangaa bana. Anashangaa bana huyu.
Oh, hapo church na wewe ulikuwa umeshaanza kuchapa chapa back to back.
Juu nilikuwa naona bana hii church sasa,
Hao ndio watu wamekutoa kwa pali
Hiyo ndo
juu naona tu bana hii church
tuongelee.
family.
sasa ina work. Unaona tu bana hii church.
Hao ndio watu wanakupush manze sai.
Naona tu bana hii church sasa inanisaidia juu naona hata kama sina kitu kwa mfuko lakini na feel tu niko huru fulani.
Uko home eh.
Unaona? Na napata tu bana wao ndio wanaweza nielewa. Nikienda huko outside napata na mafans wanaomba.
Ah.
Nikienda huko napata tu bana huko nje bana watu wanashangaa. Hey, Moto D, Moto D, hey, Moto D, yeah, bana, hey,
Moto D siku hizi anakula injili mbaya.
Mafano wanataka maokoto.
Moto D nimesubscribe ngoma yako bana.
Wanataka maokoto mbaya.
Hey, niliview ngoma yako. Wanashangaa bana kwani.
Moto D naye life inamchapa the other side mbaya.
Man.
Ah.
So from hapo sasa nikaanza
Hapo sasa ndio ulikuja umekaa kwa keja ukapanga vitu zako hadi now.
from hapo sasa from at least mpaka sasa at least Moto D anarudi kukua Moto D.
Manze, sasa hiyo tuki fast forward sasa. Sasa plan yako uko plan ya usanii uko nao ni gani sasa?
Mi kwanza bana nataka sasa man, sasa wacha niwaambie.
Tukiongelea sasa unajua sasa mpaka sasa nimefika kuna ile unaweza maybe uko na plan sasa ndio urudi uharibu vile ulikuwa una do. Kuna mangoma umetuwekea on set kwanza tunajua tunafaa kutarajia 40 40 recorded.
Mi kwanza niko na 40 songs. 40 songs zenye nimeweka tu hivi unrecorded bado, but nimerecord moja kati ya hizo ngoma.
Recorded. Oh. But ni mbaya.
But ni ngoma yenye ukisikia tu hivi bana unasikia tu yani ni kakitu.
Ni kitu na wasee wanafaa kuwa.
Unajua acha na wasanii wanacheza cheza hapa hivi wanacheza cheza.
Na ni 40.
Unaona? Zile ni ngoma zenye Moto D amekaa chini akaandika vizuri.
Akaandika.
Ni vitu zenye nikasikia toa tuseme msanii mgani hapa ni hapa Kenya anatisha nani?
Ati nani anatisha?
Msanii mgani anatisha wewe
Brooklyn Boys na Toxic.
Toxic. Wale bado. Wale bado. Hebu taja hata msanii mwingine tena.
Njerai.
Wao bado. Taja.
Otile kina Willy Paul, Otile Brown.
Achana. Wao bado.
Umetoa doba zena wao bado hawaja yani noma.
Bana bado Willy Paul afiki zile ngoma. Zile hata huwezi fikiria kuandika.
Bien.
Ile hata vute fegi huwezi kuja kwa nyumba.
Bien hawezi hiyo.
Ile hata vute fegi huwezi kuja.
Uko na plan gani kuzihusu? Unajua 40 bana ni ngoma unaweza moja hapo haiwezi kuwa ati
So okay.
hata sio hata moja. 40 ni mingi.
So
Ngoma kaa 10 hivi zinaweza hata kwa ni mabanga mbaya zile zenye zimetrend.
mi kitu sahii, unajua mi kwa for long nimekuwa solo artist, but sahii naweza tamani kukua hata kwa label. Unaona kitu kama hiyo, naweza tamani kukua kwa label ama nikuwe under management fulani. Yeah, ndo nifanye vitu.
Saizi hutaki kurun shit solo tena anymore.
Yeah, naona yeah, nataka tu sahii at least nifanye na watu kazi, unaona?
Unataka support, unataka mikono.
Nifanye na watu kazi vizuri, at least i-employ watu wengi, unaona kitu kama hiyo.
Kama mwanzo uko na nini 14, mimi niko na connection ya producer mwingine mfine. Naweza connect na yeye by the way.
Nipe babu.
Anaweza akifanya na 40 hiyo utakuwa umemjenga manze. Juu 40 songs unajua pia moja ikitoka hapo nje pia unajua huwezi sahau mtu wako wa nyuma.
Si, naiwezi.
Hiyo naye naweza connect na boys wangu, ni producer mzii sana. Hiyo yeye nitakuconnect na yeye.
Aya, hiyo nitashukuru sana baba.
So umesema kuna vile kuna system unapanga kuzidrop nazo ama
Yeah, first of all, nataka kama zitoke toke kama kumi kumi, kumi kumi, kumi kumi, kama kialbum.
Ma episodes ama album.
Kumi kumi juu pia ziko na story. Unajua mi nikiandikanga ngoma siandikiangi tu ngoma hivyo.
Hizo ngoma 40 ni different stories. 40 different stories.
Different stories. Different stories.
Ambia watu wa subscribe wapi pale watazipata tena hiyo
Manze Moto D, Moto D hapo hivi, enda hapo Moto D official, Moto D mwenyewe hapa Ghetto King.
kila mahali Moto D.
Subscribe. Yeah.
Twitter, Facebook, Instagram, TikTok.
Moto D, Moto D, Moto D, Moto D, Moto D.
Gani tumeacha?
We search tu Moto D utapata everywhere.
Oh.
Yeah.
Sasa tuna expect ngoma yako ama album yako next by when? Mafans wangu wa kuerada. Unajua kuna wale watakuwa tu wanaongojea tu hiyo doba manze.
Mi
Tujue tu hiyo album ina drop lini.
kwanza this year naweza waangushia kitu.
Ngoma moja ama album.
Hata kama sijaangusha album, lakini lazima niangushie kitu ingine yenye iko package vizuri, yenye mtu akiona ana feel bana hii ni kitu.
Kazi imekelewa.
Imefanywa kazi.
Mimi manze niko ready manze kuinaingoja mbaya. But haujui ni when. Tukue tu rada.
Oh, okay, mi ni mtu vitu zangu mi hupanga sana. So unajua siwezi sahii bado sijatoa date officially, but najua before December mtapata ma project kadhaa.
No. Or before December. So hii mwaka tu tukue tu rada anytime.
Before hii mwaka, tuseme tu, yani tuseme vitu zitanguka tu.
Oh.
Yeah.
Hiyo manze ni tuko on, tuko open kama Upuzy Corner Podcast na Upuzi Nation. Mafans hapo najua wamesikia story manze. Huyu ni msanii wetu. Imagine msanii na story.
Yeah man.
So tuwekelee support, najua tunafunga gidhaa, najua imekimbia.
Yeah man.
But tupe kama kuna another thing unaweza taka mafans wasikize, this is the time manze.
Yeah.
So anything unaweza wa show before tufunge show, juu naona gidhaa pia imeenda sana.
So mi kitu naweza tamani mafans wani support manze, bila nyinyi siwezi kwa kweli. Unaona nyinyi ndio mnafanya tunakuwa pale, nyinyi ndio tunafanya at least tufanye hatua zetu, tuongeze bidii zetu, vitu zetu ziende vizuri, unaona.
Jo.
Mi ukinisupport vizuri, siwezi kosa kuwatolea ngoma next tena, siwezi kosa kuwatolea ngoma next tena, nitafanya mambo mingi, hata mamovie mtapata zangu zenye mbaya.
Wakuwe ready for projects. Unaweza act, wewe ni actor? Wacha manze, kwa nini huyu unamuita next episode? Next episode tuko na yeye bado.
Kabisa.
Tapanga hapo hivyo manze. Unajua bado show watu wako ready hapo, watu wanataka entertainment eh.
Kweli kweli.
So sikujua hadi wewe ni actor wala. Unaona kumbe story ni mingi, time ndio hakuna.
Kwanza hizo ndo nilianzanga nayo.
Umeact. Eh.
Kuna nini nimefanya fanya hapo, though hazikuwa zimeenda vizuri but zilikuwa sawa.
Wewe mwenyewe ukaa chini na kuna content iko hapa mbaya.
Iko fiti.
Ni kuuza video ndio noma kidogo.
Ndo bado tuja nini vizuri. Ndo maana naomba mafans wafanye support manze, tufanye vitu mingi, vitu poa, vitu kali.
Yeah, manze, true.
Yeah.
So manze, keep supporting. Sasa tunafunga pod, si ndio? Ama na mtu ako na jambo.
Yeah, mi kitu naweza sema manze kwa mafans wangu na pia kwa watu wangu men, naweza washukuru sana. Bila nyinyi siwezi kwa kweli. Na pia natamani at least tufike mbali, tufanye mambo mingi sana. So kitu naweza tamani tu ni support tu manze. We unaweza ni DM anywhere, fanya hivyo kama unaweza
Kama pia unaweza acha namba kama uko comfortable. Unaweza achia hapa hawa sasa unajua kuna ile nini yetu hii channel yetu na community yetu Ni watu fulani tu wamekuwa wako consistent, una realize wana view shit consistently.
Yeah, namba naweza. Yeah. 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 Yeah.
So unaweza acha namba, mtu ako touched manzee pia anaweza fanya kweli. Hivyo ndio tuna move, hivyo ndio tuna keep on kusapotiana, mtu anaweza kudungia akwambie moja mbili.
Yeah.
Hivyo hivyo, si ndio?
Yeah.
Eh.
So ukitaka kunipata direct pia unaweza call hapo 0740 47 53 30. Narudia tena 0740 47 53 30. Utanipata. Usiponipata utapata ndugu yangu atashika simu hapo, anaitwa Liki, na atabonga na wewe vizuri kabisa na kila kitu itakuwa sawa.
Yeah manzee. Welcome tena manzee, si tumefurahia kama Upuzi Nation. Tumefurahia sana manzee. Till next time.